Majina yangu naitwa Baraka Mbonaliba, kwa taaluma ni mhasibu ambaye nimeidhinishwa na Bodi ya Uhasibu na Ukaguzi wa Mahesabu, yani NBAA, na pia nina practice, nafanya ukaguzi wa mahesabu. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu, lakini mkate wangu wa kila siku nina kampuni ya ukaguzi wa mahesabu, wenyewe kwa kitaalamu wanaita external auditor. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wamama mmepoa. Mmepoa, sisikii shangwe la kuitikia. Amen. Na mtanisamehe kidogo, sauti yangu inakwaruza. Niko katikati ya semina na nilikuwa na semina mfululizo, lakini namwamini Mungu atanibeba kuwahudumieni. Niko na mke wangu mpenzi anaitwa Nsiana Ukio, yule pale. Mungu ametubariki watoto wa 4. Wa kwanza yuko darasa la 7, mwingine ndio darasa la 2 kaingia, mwingine bado yuko chekechea, na mwingine ndio kwanza ana miaka 2. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo yule mama ndio anatutunza. Ukiona tuna vitambi tunamelemeta, basi ujue anafanya kazi yake sawa sawa. Hongereni wa mama. Sasa nataka kuongea na wewe habari ya udhibiti wa mapato, matumizi na masalia au pungufu. Na ninaelewa kama mwenyekiti alivyo nipa brief, ninaongea na viongozi, ni sahihi, viongozi wa idara ya umaki. Kwa hiyo nataka niongee na wewe umuhimu wa kufanya udhibiti kwenye udhibiti wa kifedha kwenye mapato, matumizi, na kama matumizi yamezidi mapato, maana yake kutakuwa kuna pungufu. Kama mapato yamezidi matumizi, maana yake kutakuwa kuna masalia. Kwa hiyo namna gani unaweza ukayatumia sawa sawa ili kuleta ufanisi kwenye idara ya umaki au taasisi. Na elimu hii, kama una biashara yako nyumbani au una shughuli nyingine unafanya, inaweza kusaidia pia kumanage shughuli zako nyingine, kwa sababu elimu ya fedha ni ile ile, ni universal. Bwana Yesu asifiwe. Naomba ufunike macho yako tuombe. Mungu, tunakushukuru sana, wewe ni mwaminifu. Utimilifu huo wakati uliujua kabla ya kuwekwa misingi ya dunia, na umetupa nafasi ya kukusanyika hapa viongozi wa mama wa umaki, na mimi ukinipa neema na kibali cha kusema na wamama viongozi. Tunakusihi sana ee Mungu Roho Mtakatifu uliye mwalimu na mkufunzi wetu, tufundishe na uzielekeze akili zetu, mioyo yetu ifanyike kuwa udongo mzuri, ili yote tutakayojifunza ee Bwana yakazae sawa sawa na vile ambavyo umekusudia. Kila ambacho tutakiongea hapa, tunaomba ee Bwana kikae ndani yetu, kitujenge, na ee Mungu kifanyike mwili, tukione, tuone matunda yake. Yale ambayo yatakuwa ni mazito kuyaelewa, Roho Mtakatifu usiache kutukumbusha na kuzielekeza, hata tuone ufanisi kwenye idara hii ya umaki na kwenye maisha ya kila mmoja mmoja. Asante kwa sababu uko katikati yetu, tembea nasi na umalize pamoja na sisi. Ni katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Kabla sijaanza nitambulishe kitabu na kitabu ambacho nimeandika kinaitwa Mimi ni Tajiri. Hiki kitabu kina kurasa kama 300 na humu ndani kuna mafundisho ya jinsi ambavyo unaweza ukabadilisha maisha yako ya kiuchumi kutokana na misingi ya Biblia. Humu ndani kuna mafundisho ambayo yanafundisha kwamba ni mpango wa Mungu uwe tajiri au uwe na mafanikio ya kiuchumi, sababu 10 kwa nini unahitaji fedha, alafu maeneo 8 ambako fedha hujificha. Unahitaji kujua fedha inajificha wapi. Kama unatafuta fedha, basi usitafute gizani. Misingi 10 ya kufanya uwe tajiri. Mithali sura ya 4 mstari wa 23 inasema katika kila kazi unayofanya kuna faida.
Kwa hiyo hauhitaji pengine kubadilisha kazi unaofanya ili upate faida, unahitaji kukaa kwenye misingi. Zaburi ya 11 mstari wa 3, misingi ikiharibika mwenye haki atafanya nini? Kwa hiyo kitabu hiki kinafundisha misingi 10 ya kibiblia ya kuzingatia ili uwe na utoshelevu wa kifedha au uwe tajiri. Wengine neno tajiri linawakereketa. Alafu pia tutajifunza vyombo 4 vya kukuletea utajiri au vya kukuletea mafanikio ya kiuchumi. Kuna maswali 26 ambayo utajiuliza na utajijibu na utafanya tathmini ya hali yako au afya yako ya uchumi. Na pia kuna sifa 12 za Yusufu wa Arimathaya, mtu mmoja ambaye Biblia inamtaja kama tajiri enzi hizo za Yesu, na akachukua mwili wa Yesu akauzika. Kwa hiyo kuna elimu nyingi humu, ukiweza kama nafasi yako ya kifedha na kuruhusu, ni shilingi 25,000. Vijana pale nyuma wanacho, unaweza ukapata. Lakini pia kuna kitabu cha mwongozo wa maombi kiko pale nyuma. Kuna kitabu cha misingi 7 ya kufaulu mitihani yako, na mitihani hapa inamaanisha majaribu, inamaanisha changamoto, sio mitihani tu ya darasani. Vyote viko pale nyuma. Hivi vingine kila kimoja ni shilingi 10,000. Ukipata neema na nafasi, nunua. Kama una watoto, na shauri mnunulie kila mtu cha kwake. Kila mwisho wa sura kina ukurasa wa kueleza nini umeelewa, na kina ukurasa wa action point, kwamba ufanye nini hayo ulioelewa uyageuzeje kuwa matendo. Kwa hiyo kitakusaidia. Lakini pia tuko online. Nimefly nimekuta mnazungumzia habari za social media. Kwa dunia inakoelekea saizi hatuwezi kukimbia kuwa kwenye social media. Kwa hiyo tuna account pia ya YouTube ambayo inaenda kwa jina la Word Eternal Ministries. Nafikiri atakayetaka kujiunga, kama una simu janja, vijana pale nyuma wana vikadi vinavyoelekeza, unaweza ukajiunga kule. Tuna mafundisho kila Ijumaa saa 9. Tuna somo ambalo linaruka hewani ambalo linaitwa Neno la Uzima. Lakini pia Jumatano saa 9 muda ule ule tuna somo la Kiingereza ambalo linaruka linaitwa Life More Abundantly, wawe na uzima kisha wawe nao tele. Kila siku asubuhi saa 12 kwa dakika kati ya 5 hadi 10 tuna kipindi kinaitwa Utupe Leo Riziki Yetu ya kila siku. Na hiki Mungu ametusemesha mwaka huu tunaongea mambo ya uchumi kwa mwaka mzima. Kila siku saa 12 asubuhi dakika 5 hadi 10, ukiwa njiani unaenda ofisini, una simu yako, unaweza ukaweka hilo somo kwenye akaunti ya YouTube ukasikiliza. Na ni mpango wa Mungu ya kwamba tufanikiwe rohoni na tufanikiwe na mwilini, maana yake kiuchumi. Na masomo haya yatakusaidia kwa kiasi kikubwa kubadili maisha yako na hali yako ya uchumi au ya watoto wako kama unaweza kuwafundisha mapema. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nirudi kwenye mada udhibiti wa ndani wa mapato, matumizi na masalia au upungufu, ndiyo mada ambayo tunayo, na nitakupitisha kidogo kwenye slides kadhaa, alafu nitaeleza. Baada ya hapo nitakurudisha kwenye Biblia, alafu tutakuwa tuna zoezi kidogo kutoka kwenye Biblia ambalo tutaligawa kwa vikundi, tufanye zoezi kidogo la hiki ambacho tutakuwa nimekisema. Baada ya hapo tena nitarudi kukwambia jambo jingine la kumalizia kwenye kipengele hiki. Alafu mwisho nitaongea na wewe habari ya namna gani unaweza ukaleta ufanisi wa kifedha kwenye idara au kwenye taasisi kwa mapato ambayo unapata. Unaweza ukafanya namna gani ili kuleta ufanisi. Sasa maana ya udhibiti wa ndani, kwa sababu hii ni udhibiti wa ndani, neno letu la kitaalamu tunaita internal controls. Internal controls. Mwenyekiti alinitumia nafikiri kanuni zenu za fedha. Ni sio bahati nzuri sana kwamba sijaweza kuzipitia, lakini ninaamini zitakuwa zimetengenezwa ili kuwasaidia kumanage, ili kuwasaidia kuhakikisha mna udhibiti wa rasilimali zenu ikiwemo fedha, kwa sababu rasilimali ni nyingi. Rasilimali ni neno pana. Inaweza ikawa fedha, inaweza ikawa watu, inaweza ikawa vitu ambavyo mnavyo, mali ambazo mnazo, vyote tunaviweka kuwa ni rasilimali. Sasa udhibiti wa ndani maana yake ni nini? Udhibiti wa ndani maana yake ni udhibiti au ni mchakato, ni mchakato unaotekelezwa kama mna bodi ya wakurugenzi, bodi ya wakurugenzi. Kama hamna bodi ya wakurugenzi, wengine wana bodi ya wadhamini. Kama hamna bodi ya wadhamini, basi mna viongozi wakuu. Kwa hiyo lolote linaweza likatumika. Kama hamna bodi ya wakurugenzi, mtakuwa mna viongozi wakuu ambao wana manage idara.
Na huu mchakato unatekelezwa na hao viongozi wakuu, labda mwenyekiti at the topest level kwa idara yenu, au kama mna wadhamini, wadhamini, kama mna waangalizi watakuwa ni waangalizi kama chombo cha juu cha kutekeleza huu udhibiti wa ndani. Lakini pia inahusisha wasimamizi mbalimbali. Kwa hiyo wasimamizi wanaweza wakawa wahazini, kama mna wahazini kwenye mitaa, kama mna wahazini kwa level ya diocese, kama mna wahazini kwa level ya vigango, hao wanaweza wakawa wasimamizi na wafanyakazi wengine, ningeweza kusema na wafanyakazi wote. Kila mtu kwenye idara, kila mtu kwenye taasisi anatakiwa kuhusika kutekeleza huu mpango wa ndani wa udhibiti. Na hii au hizi, huu mchakato au hizi kanuni ambazo zinatakiwa kutekelezwa zinakuwa zimeundwa kwa malengo kadha. Lengo mojawapo ni ili kutoa uhakikisho unaofaa ili kuleta taarifa za kuaminika. Tunafanya udhibiti wa ndani ili kuwa na taarifa ambazo ziko sahihi, ambazo zina uhakika ya kwamba tukisema tunataka kufanya maamuzi, basi tuna taarifa ambazo hazijakosewa kosewa. Ndio maana lazima tuwe na udhibiti. Tukisema tulipokea 10,000, tumetumia 2,000, imebaki 8,000, tuwe na uhakika ya kwamba kweli tuna 8,000 iliyobaki. Tusiwe tunabahatisha. Sitokee mhazini anaulizwa una shilingi ngapi kwenye kapu lako, anasema mpaka nipige hesabu. Tunapomuuliza ndio anaanza kupiga hesabu. Hapo kuna kitu tunaweza kuwa tunakikosa. Kwa hiyo ndio maana tunasema ni mchakato, ni mchakato. Mchakato ni process, ni hatua, na inatakiwa kuwa sehemu ya maisha yetu. Kwa hiyo inatakiwa uundwe. Moja ya faida ambayo tunategemea kuipata, tuwe na taarifa ambazo tuna uhakika ni sahihi. Tuna uhakika ya kwamba tukifanya maamuzi based na hiyo ripoti ambazo tumetengeneza za fedha, kwa mfano kama tunaongelea fedha, hazina makosa makosa. Kwa hiyo tunaleta uhakikisho. Lakini pia hizi taarifa ziwe zinafaa na kwa wakati. Kwa wakati. Kwa hiyo pia tupate taarifa kwa wakati ni faida ya pili. Kwanza tuwe na taarifa ambazo ni sahihi, ambazo hazina makosa, tuna uhakika nazo. Lakini huu udhibiti wa ndani utusaidie hizi taarifa zije kwa wakati. Taarifa ambayo inakuja nje ya wakati is more of no report, ni kama sio taarifa. Kama tumepangiana kila robo ya mwaka labda tupeane taarifa, tunategemea zile tarehe tulizopangiana hiyo taarifa iwe tayari. Kama tunasema mwisho wa mwaka tunahitaji taarifa ya fedha au taarifa ya utendaji, tunategemea hiyo taarifa ya utendaji iwe tayari. Kwa hiyo it must be timely, lazima iwe kwa wakati, na hii ni muhimu sana. Na ndio maana tuna udhibiti wa ndani. Udhibiti wa ndani ni chombo kinachotusaidia kuhakikisha ya kwamba tukisema tarehe 7 ya mwezi wa 4 tunahitaji ripoti, basi tarehe 7 hiyo ripoti iwepo. Ni chombo kinachotulazimisha kucomply na muda, kujifunga na muda ambao tumewekeana, tuwe na taarifa za wakati. Lakini pia udhibiti wa ndani ni muhimu, faida ya tatu, kwa sababu utatusaidia kuzingatia sheria, kanuni, mikataba, sera na taratibu zinazotumika. Kwa hiyo kama tuna mwongozo wa fedha, udhibiti wa ndani utatusaidia kuhakikisha huo mwongozo tunaofuata. Kama tuna mwongozo wa ajira, udhibiti wa ndani utatusaidia kuhakikisha huo mwongozo tunaofuata. Kama tuna mwongozo wa rasilimali watu, udhibiti wa ndani utatusaidia kwamba huo mwongozo tunaofuata. Kwa hiyo udhibiti wa ndani uko kutusaidia kuhakikisha kwamba sheria, kanuni, taratibu, sera ambazo tumejiwekea zinafuatwa. Na ndio maana nilisema ni mpango jumuishi, hauko tu kwenye fedha, uko kwenye kila eneo, kwa sababu fedha ni chombo cha mwisho, lakini ili fedha iwekwe na itumiwe sawa sawa, vyombo vingine vyote kwenye idara lazima vifanye kazi yake sawa sawa. Kwa mfano, kama tumekubaliana watu walipe posho kwa masaa labda au kwa vikao, mtu amehudhuria kikao ndio anatakiwa apewe posho labda, kwa mfano, ni mfano tu, alafu imetokea kuna mtu amelipwa hakuja kwenye kikao, hiyo tayari ni hasara. Au amelipwa chini ya masaa tuliyokubaliana, amekuja masaa 7, tumemlipa masaa 10, hiyo tayari ni hasara. Sasa mtu anaye manage masaa, anayeamua masaa ya kulipwa, mara nyingi sio mhasibu, atakuwa labda ni mtu wa rasilimali watu au ni katibu au ni mwenyekiti. Huyo ndio ataamua nani amefika, nani hajafika, nani amekaa kwa masaa mangapi. Asipofanya wajibu wake, implication, madhara yanakuja kwenye eneo la fedha. Kwa hiyo ndio maana lazima kila mtu afanye kwa sehemu yake. Na faida ya nne Inatusaidia huu mwongozo wa ndani au udhibiti wa ndani unatusaidia kuepukana na hasara, kama ambavyo nimesema, kuepukana na hasara. Kwa hiyo ni mchakato unaotekelezwa na viongozi, ningeweza kusema kwa urahisi, na wasimamizi na wafanyakazi wengine kwa ujumla, kuhakikisha tunapata taarifa ambazo ni sahihi, taarifa hizi zije kwa wakati, lakini pia kutimiza au kutii na kuhakikisha kwamba tunafuata sheria na utaratibu na kanuni ambazo tumejiwekea na kuhakikisha kwamba tupati hasara. Na nikisema tunatakiwa pia kufuata taratibu, sheria na kanuni, hii inamaanisha pia huu udhibiti wa ndani unahusisha sheria za kuadhibu. Sawaha, unajua kidogo tuna shida ya zaidi na dhi. Kwa hiyo ukisikia nimesema kuadhibu, kumbe ni kuadhibu, unihurumie bure. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni pamoja na taratibu za kupeana adhabu pale watu wanapokosea au ambapo hawatimizi, na taratibu za kupeana motisha pale watu ambapo wanatimiza. Lazima ziwe kwenye sera yenu. Taasisi ambayo haina adhabu au motisha haiwezi kwenda mbele inavyotakiwa. Idara ambayo haina adhabu au motisha haiwezi kuendelea, haiwezi kuwa na ufanisi. Kwa hiyo hii lazima iwe sehemu ya sheria zenu. Kama mtu akikiuka utaratibu wenu wa fedha, adhabu yake ni nini? Hasara yake atakuwa amesababisha, nani atalipa? Lazima vitu kama hivyo viwepo kwenye mwongozo wenu, na kama akifanya vizuri, motisha yake ni nini? Kwa hiyo hizi adhabu na motisha, punishment and motivations, ndizo zinafanya watu wa adhere, wa comply, watimize au wajibane kuhakikisha kwamba wametimiza yale ambayo tumewekeana. Najua nimeongea neno gumu kidogo kwa wapendwa wengi, tusingependa kupeana adhabu, tungependa kusameheana 7 mara 70, lakini inapokuja issue ya fedha, that is a big no. Ukikosea unatakiwa upewe adhabu. Kama ni polisi tukupeleke polisi, kama ni kuchukuliwa hatua uchukuliwe hatua. Bwana Yesu asifiwe. I hope mnajua ya kwamba fedha ni roho ambayo ina nguvu ya kutawala na kuongoza sawasawa na Mungu. Ndivyo Biblia inavyosema. Hauwezi kutumikia mabwana wawili, aidha utamshika huyu na kumwacha huyu. Alafu anasema hauwezi kutumikia mali na Mungu. Kwa hiyo fedha ina power of decision, ina nguvu ya maamuzi sawasawa na Mungu kwenye roho yako. Anayewahi kukamata roho yako kati ya Mungu au fedha anatawala maisha yako ya kiroho. Kwa hiyo ni muhimu sana ukajua namna ya kudhibiti fedha inayokuja mkononi mwako. Jambo zuri ambalo naliona, na nashukuru mwenyekiti, nisema amenitumia ule mwongozo wenu wa fedha na mpango mkakati wenu. Jambo zuri ni kwamba huu udhibiti natakiwa utangulie kuwepo kabla fedha haijaja. Ukifanya vice versa, ume miss point, umekosea. Fedha inatakiwa itengenezewe utaratibu, hata kwenye maisha yetu ya kawaida utengenezewe utaratibu kabla haijaja. Ukikosea ukapata fedha ndio ukaanza kupanga matumizi, fedha imekuacha, itakuwa overtake kwenye decisions. Ndio maana watu wengi wanachukua mikopo, hawajui wanafanya nini. Wanasema ngoja kwanza nichukue fedha afu nitajua cha kufanya baadaye. By the time wanakuja kujua cha kufanya, alishatumia 75% ya ile fedha. Bwana sasa akikaa anaona hiki kikombe kimevunjika na wageni, ngoja kutumia shilingi 500 kitu gani? Acha ninunue kikombe kipya nisipate aibu. Amechukua kwenye hela ya vikoba. Anakaa kidogo, mgeni amekuja, baba mkwe anasema siwezi kumlisha maharage, kuna hela hapa inasubiri nini cha kufanya, ngoja ninunue kuku. Amenunua kakuku, amekaanga, amekula. Kila leo kuku anagundua da, kuku wa kienyeji mtamu kuliko wa kisasa. Kesho anashawishika. Taratibu taratibu anatumia ile hela. By the time amepata kitu cha kufanya, 75% ya hela amekula, anabaki anadaiwa mkopo ambao hauna tija. Anasema sasa kilichobaki hakiwezi kufanya chochote. Unakuja ule msemo wa Waswahili kwamba kama fedha ulionao haitoshi, kula hiyo fedha. Kwa hiyo anaila na ile iliyobaki, na biashara inakuwa imeishia hapo. Kwa hiyo hakikisha kama ni mkopo, kabla hujachukua fedha umeiamulia nini na kuja kufanya. Ikija tayari na allocation, ina sehemu ya kupelekwa. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni idara tunaandika kwamba fedha ya miradi, tuhakikishe maandiko ya miradi yamekamilika. Fedha ikija straight inaenda kwenye implementation. Ikija tukasema tuiachiache kwenye account, baba askofu ataikopa, mchungaji wa mtaa atakopa, na kumdai utaogopa. Kwa hiyo itakuwa imepotea. Lakini ikija tayari na channel ya kwenda, na uhakika itafanya kile mnachotaka. Kuna aina mbili za udhibiti. Kuna aina mbili kubwa za udhibiti wa fedha. Aina mbili kubwa za udhibiti wa fedha. Moja ni vidhibiti vya kuzuia, vidhibiti ambavyo vinazuia ili jambo au uharibifu usitokee. Hizi kwa lugha yetu ya kitaalamu tunaita preventive controls. Ni vidhibiti ambavyo vinazuia jambo au uharibifu usitokee. Hiyo ni group la kwanza la aina ya vidhibiti vya fedha au rasilimali. Unaweka taratibu ambazo zitakuhakikishia kwamba haupotezi fedha au mali ulionayo. Na kuna aina ya pili ambayo ni vidhibiti tunaita vya upelelezi au ugunduzi na kurekebisha. Vidhibiti vya upelelezi au ugunduzi na kurekebisha. Hivi ni vidhibiti vinavyotokea mara nyingi baada ya uharibifu kuwa umetokea, au pale unapohisi ya kwamba kuna shida imetokea au kuna upotevu umetokea au kuna hasara imetokea. Kwa hiyo vinakuja ili kwanza kupeleleza hasara yenyewe, pili nani amehusika kwenye hiyo hasara, tatu hiyo hasara ni kiasi gani, alafu nne action, nini mfanye. Hivi vinakuja baada ya kuwa tukio limetokea au unahisi kuna tukio. Mnahisi kuna mhazini hajafanya kazi yake sawasawa, ametumia hela yenu vibaya. Sasa mnaweza mkafanya hivi vidhibiti vipelelezi vya upelelezi au vya ukaguzi au vya ugunduzi na vya kurekebisha. Ile ya kwanza unafanya kabla hata haujahisi ya kwamba umeibiwa. Unajihisi umeibiwa kabla hujaibiwa, alafu unatengeneza vidhibiti ili usiibiwe. Kwa hiyo nzuri zaidi ni zile vizuizi, vidhibiti vizuizi, kwa sababu inakutengenezea mazingira ili usipoteze. Hii ya pili ni mtu ambaye una react, ni reactive, una react kwa kitu ambacho tayari kimetokea. Sasa unataka ujue, je, ni kweli kuna upotevu? Moja. Je, mbili, huu upotevu kama upo, nani amehusika? Tatu, ni kiasi gani huu upotevu? Nne, action gani utachukua? Utafanya maamuzi gani kama ukigundua kuna upotevu? Kwa hiyo vidhibiti vimetengwa kwenye haya makundi mawili makubwa. Napenda lile kundi la kwanza kwa sababu linakuepusha na uharibifu. Uharibifu kabla hujatokea, wewe unakuwa umejiwekea kinga uharibifu usitokee. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna again aina nane za hizi controls, aina nane za hivi vidhibiti, aina nane za vidhibiti ambavyo nitaongea leo. Zinaweza zikawa nyingi zaidi, lakini leo nitaweka kwako aina nane, na mwisho wa hizi aina nane tutafanya zoezi kidogo, alafu ndio tutaendelea mbele. Moja ya aina mojawapo ya udhibiti ambao unaweza ukaifanya, na hizi zinaweza zikawa aidha vidhibiti vya kuzuia au vidhibiti vipelelezi, zinaweza zikawa zimechanganyika katika yale makundi mawili makubwa. Lakini kidhibiti cha kwanza tunakiita mgawanyo wa majukumu. Kila idara, na inapokuja swala la fedha vile vile lazima kuwe na mgawanyo wa majukumu. Na hii maana yake nini? Dhana ya hiki kidhibiti ni kwamba lazima uwe na mtu zaidi ya mmoja anayehitajika kukamilisha kazi fulani, au kazi mojawapo ambayo ni ya msingi, kazi moja ambayo ni ya msingi, kazi mbili ambazo ni za msingi zisifanywe na mtu mmoja. Kwa hiyo kazi mbili za msingi zisifanywe na mtu mmoja, au uwe na mtu zaidi ya mmoja kwa kila kazi ambayo unaona ni kazi ya msingi. Kwa hiyo lazima kwa kidhibiti hiki kufanya kazi udefine, utafsiri ni nini kazi ya msingi kwenye hilo eneo. Kama ni fedha, uangalie ni kazi gani ni za msingi kufanya ili usipoteze fedha. Kwa mfano, kama mnalipa michango yenu ya wanachama, kuna keshia anayepokea fedha. Huyu anayepokea fedha, muhazini au keshia, yeye ndio anatakiwa labda apeleke fedha benki kama mnaweka benki. Lakini tumejiwekea utaratibu labda kwenye mwongozo wa fedha kwamba kila mwisho wa mwezi lazima sasa tufanye mlinganyo, tufanye reconciliation kwa lugha ya kitaalamu kati ya fedha zetu za kwenye daftari na zile ambazo zimeenda benki na matumizi. Tuone vinaoana, matumizi tulionayo, mapato tulionayo na daftari la mhazini vinafanana kwa mfano. Sasa hizi ni kazi mbili kubwa. Kazi ya kupokea na kuweka benki inaweza ikachukuliwa kama ni kazi mojawapo kubwa. Kazi ya kufanya mlinganyo, kulinganisha, ya kufanya hiyo kulinganisha, hiyo ni kazi nyingine ya pili kubwa. Haitakiwi kufanywa na mhazini huyo huyo, kwa sababu akifanya yeye mwenyewe ni kama anajireview, ni kama anajikagua mwenyewe, na ukijikagua mwenyewe ni vigumu sana kuona makosa. Kwa hiyo sharti, kwa mfano inapokuja swala la fedha, muwe angalau kwa kutenganisha, muwe na Watu wawili ambao wanahusika na mambo ya fedha. Kama hamwezi kuwa na mwazini na mwazini msaidizi, au mnaona wote kwenye idara moja, basi mmoja kati ya katibu au mwenyekiti achukue role ya supervisor ya kusimamia na kumkagua mweka hazina, kwamba wewe pokea pesa, peleka benki au weka kwenye sehemu tunaweka siri mkoba, weka, lakini ikifika mwisho wa mwezi tunataka hiyo taarifa ya pesa utuprintie, tupe na taarifa yako ya daftari la mapato na matumizi. Balance zinatakiwa zifanane. Kama hazifanani, aweko mtu ambaye atauliza kwa nini hazifanani. Kwa hiyo huyu mtu pia, kwa ninavyoongea, unaona lazima awe mtu ambaye ana uwezo wa kumhoji yule ambaye anatengeneza hizo taarifa. Lazima awe ni mtu ambaye anaweza akamhoja, sio rafiki yake au mtu ambaye anamuweza kwa lugha nyingine. Kwa hiyo hiyo ni mgawanyo wa majukumu. Kadhalika kwenye maeneo mengine. Nitatolea sana mfano kwenye fedha kwa sababu ndiko ambapo nataka tu concentrate, lakini inaweza ikatumika pia kwenye maeneo mengine. Kidhibiti cha pili au ya aina ya pili ni kidhibiti cha ufikiaji. Kidhibiti cha ufikiaji. Sisi watu ambao tumesoma soma fedha tunaamini fedha haiwezi kuwa salama kama haina ukilitimba. Lazima kuwe na ukilitimba. Mwenyekiti, kama fedha haina ukilitimba wa kuchukua na kupewa, hiyo fedha haiwezi kuzalisha. Fedha inapenda ukilitimba, bureaucracy. Kwa hiyo lazima mtu awe na ugumu wa kupata fedha hata kama ipo. Unaangalia ameomba kweli mkopo, ni kweli labda mna vikoba. Je, ana hiyo pressure? Kwa hiyo hata kama mnaweza kumpa leo, wakati mwingine mnamzungusha mpaka wiki ijayo. In the midst hapo katikati inawezekana akaona hana haja akailisha huo mkopo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Au shida yake ikaisha, ikajisolve naturally. Kwa hiyo akawa hahitaji tena hiyo pesa, mkawa mmeokoa pesa yenu. Fedha lazima iwe na ukilitimba. Na hapa ninasema mchakato wa usalama wa data, data ni taarifa nafikiri, unawezesha mashirika au taasisi au idara kudhibiti nani aliyeidhinishwa kufikia hizo taarifa na rasilimali za idara, unaweza kusema. Na hivi vinadhibiti usalama wa ufikiaji na hutumia sera zenu kwa mfano za fedha ambazo mmetunga zinazothibitisha watumiaji ni nani, wanadai kuwa, na kuhakikisha viwango vinavyofaa vya ufikiaji vimetolewa kwa watumiaji. Kwa lazima kuwe pia na viwango vya kuidhinisha kwamba fedha kiasi gani nani atapitisha, fedha kiasi gani ipitishwe kwenye ngazi ya mtaa, labda fedha kiasi gani lazima ije diocese. Lazima muwe mna viwango, isitokee tu mtu anaweza akatumia fedha kwa maamuzi yake mwenyewe binafsi. Namwekea mtaratibu, labda mweka hazina kwenye mtaa, malipo yoyote ya umaki ambayo ni shilingi 5,000 wewe lipa, hatuna wasiwasi na wewe. Lakini kisha kuwa 10,000 usilipe mpaka katibu naye ahusike. Hivyo ndio vidhibiti. Ikisha kuwa 15,000 katibu na mweka hazina tu hamtoshi, lazima na mwenyekiti ahusike. Huu ni mfano. Ikifika 50,000 lazima kamati kuu ikae ya mtaa ya umaki kwamba kwa nini tunalipa 15,000. Wote wajiridhishe na mihitasari iwepo na isainiwe ya kwamba inalipwa. Sasa nimetoa ni mfano wa kiwango, vinaweza vikawa viwango tofauti tofauti. Unadhibiti ufikiaji, unadhibiti ufikiaji. Na hii ni muhimu pia hata kwenye your personal finances. Na shemeji yangu mmoja, yeye hataki kabisa kutumia mobile apps. Na ukimuuliza kwa nini tuna sim banking kwa mfano CRDB, kwa nini utumia? Anasema shemeji, mimi nikitumia hiyo nitamaliza hela siku hiyo hiyo. Kwa hiyo mimi ili hela yangu ikae iwe ni ngumu kuipata. Nikitaka niende benki nipange foleni na nina kazi nyingi, kwa hiyo nitaona napoteza muda. Siku nyingine anaenda nakaa foleni benki, anaona napoteza muda, anaamua kuondoka. Anasema nitakuja kesho. Akija kesho ile shida imeisha, anaona hahitaji hela, anaahirisha. Kwa hiyo anasema nakuwa nimeokoa hela yangu. Lazima uwe na vidhibiti vya ufikiaji. Wewe shida ni kwamba una ATM kadi na sasa hizi ziko nyingi kweli barabarani. Kwa hiyo ukichukua tu mshahara unaanza kukusemesha kwamba hapa unajua ATM benki ikifilisika hela yako iko huko ndani. Kwa hiyo unasema hebu ngoja nichukue hata 100,000 angalau nikae nayo mfukoni. Unachukua 100,000 unakaa mfukoni, haujaipangia matumizi. Unarudi kule kule, unanunua kila kitu njiani, unanunulia zawadi kila mtu. Ikifika usiku muda wa kulala, unahesabu mabati, unajiuliza hela yangu imeishaje? Unafikiri umeibiwa. Lakini ukianza kupiga hesabu unagundua hapa nilimpa huyu 10,000, huyu omba omba alikuja nikampa 5,000, huyu, unajikuta umetapanya fedha pasipo na sababu, kwa sababu ni rahisi kuifikia. Ikibaki 50,000 unasema naweza nikapata dharura usiku kule kwenye ATM, ngoja nikaangalie salio. Ukipita ukiangalia salio unaona inakwambia iko 450,000. Unasema sasa kwa nini sibaki 400,000 kamili? Unatoa 50,000.
Unatoa 50,000 ilinde linde mfuko. By the time unakuja kushtuka fedha imeisha, umeitumiaje haujui. Kwa hiyo hata wewe kwenye maisha yako binafsi ukiona una shida ya namna hiyo, jifunze kuweka vidhibiti vya kufikia fedha yako. Jifunze, itakusaidia sana kuhakikisha kwamba una manage fedha yako vizuri. Hii ndio mtasikia wachumi wanaitwa wabahili, lakini ukweli ni kwamba unajaribu kudhibiti tatizo, na matatizo mengine yanajisolve naturally, yanaisha yenyewe na fedha yako inakuwa imepona. Tatu, udhibiti wa kimwili. Udhibiti wa kimwili ni udhibiti ambao unaleta usalama halisi wa mali, ikiwa ni pamoja na ulinzi wa kutosha na labda kama kuna vifaa vinalindwa, na juu ya upatikanaji wa mali na rekodi, idhini ya upatikanaji, kwa mfano program za kompyuta. Sasa hapa tunaongelea kama mnatumia kompyuta au mnatumia zile social media, vitu kama password. Password sio nini inaitwa nywila au inaitwa nini Kiswahili? Sina hakika sana. Passwords kwa mfano, nani ana access hizo passwords, nani anatumia, eh? Kama mna kompyuta pale mtaani mnatumia, nani ya mweka hazina mnajua na mambo ya fedha au ya mwenyekiti na taarifa, nani ana access, nani anaweza kuingia kwenye hiyo kompyuta akavuta taarifa. Kwa hiyo udhibiti wa kimwili unakuhitaji password, hilo neno la siri ile la kwako peke yako, asiwepo mtu mwingine analijua. Huo ni udhibiti wa kimwili, asiwepo mtu mwingine anajua. Au kwa mfano mmeshakuwa matajiri diocese, mnakusanya pesa nyingi, kwenda benki mnamtuma mweka hazina kila siku na milioni 5, milioni 4, watu wanamsoma, wanasoma mazingira, wanajua huyu kila Jumapili ana milioni 5 anapeleka benki. Kwa hiyo ili kulinda maisha yake, kwa sababu yeye kumbuka pia ni rasilimali, mkimpoteza mmepoteza pia rasilimali. Ili kulinda maisha yake tunasema badala ya mweka hazina kwenda benki anapanda daladala na gari yake, watu wanajua. Sasa tuwaite kampuni za ulinzi, watakuwa wanakuja kuchukua fedha yetu hapa wanaipeleka benki. Ndio mnaona magari yale ya G4S na nani yanazunguka kule mtaani. Watu wanauza fedha nyingi, hawataki kuriski maisha yao, wanawapa wale ndugu, wanakuja wanachukua, wanakuchaji hela kidogo nao, lakini una uhakika ya kwamba uko salama maisha yako, una uhakika ya kwamba hata hela ikipotea ina bima italipwa, unakuwa na uhakika. Huo ni udhibiti wa kimwili, udhibiti wa kimwili. Vile vile unaweza ukafanya kwenye maeneo mengine kama mna mali nyingine ambazo msingependa kila mtu azifikie, maana yake udhibiti wa kimwili. Kama mna gari msingependa kila mtu aendeshe, pia mnaweza mkaweka ile security ambayo ili mtu aendeshe lazima ajue abonyeze wapi, asipojua itamzimia njiani. Kwa hiyo mnajua kwamba hataendesha mtu ambaye hamjamruhusu physically kutake control ya hiyo gari au ya hivyo vifaa ambavyo mnavyo. Namba 4, taratibu za kuandika au kuweka nyaraka au kumbukumbu. Na hapa tunasisitiza kwenye standard documentation. Muwe na taratibu wa kuweka kumbukumbu kwa kutumia nyaraka sanifu. Nyaraka sanifu ni standard documents. Tuwe na ufanano kwenye taarifa zetu, kwa mfano za fedha. Kwa hiyo tunaamua kutengeneza kwenye level labda ya diocese ya kwamba sisi kila mtaa tutahitaji taarifa yao ya mwezi ya fedha. Kuliko kila mtu atumie ujuzi wake kuandaa taarifa ya fedha. Sasa tutatengeneza ripoti moja, mfumo mmoja wa ripoti ambao wote tutatumia. Hiyo ndio standardization. Tunatumia nyaraka ambazo zinafanana, ili kama mnaandaa ripoti ya diocese na mnajumuisha kila mtaa na vigango, diocese akija hapati shida, kwa sababu format ni ile ile. Kama ni Excel anafanya tu dakika moja amemaliza, kuliko kila mtu akiwa na format na taratibu yake na taarifa zake au nyaraka zake ambazo anazitumia. Kwa hiyo ni muhimu kama pati ya kuwa na ufanisi wa kifedha na mali, muwe na document ambazo ni sanifu, ambazo ni standard documents za ripoti. Na hii si fedha tu, hata ripoti zenu labda za mwaka, ripoti zenu za kila kota, tujue ya kwamba format yetu ya ripoti ni hii. Si kila mtu anaibuka na format yake. Hapana, tuwe tunajua kabisa kwamba tukifika mwisho wa mwaka hiki ndicho tunachokitegemea na watu wafuate. Inaleta ufanisi, inaondoa kupoteza muda mwingi kwa mtu kufikiri aandike nini kwenye ripoti, kwa sababu mnakuwa mmeshamtengenezea. Form za kuidhinisha malipo zote zinatakiwa kuwa nyaraka sanifu, standard documents. Maana yake lazima tujue kama tunatumia petty cash voucher, neno letu la kitaalam, zote zifanane. Kama tunatumia payment voucher tunaita kitaalam, zote zifanane. Kwa hiyo mnaweza mkaamua either kutengeneza vitabu au ikawa ni form maalum ambayo inatengenezwa na kila mtu anakuwa nayo kwenye mtaa na print kwa wakati wake, lakini ni form ambayo inajulikana. Mwenyekiti akiiona kwenye diocese anajua hii ni form ya malipo. Mtaani ikionekana inajulikana hii ni fomu ya malipo au ni fomu ya kuomba mkopo, iwe inafanana. Ni sehemu ya kuongeza ufanisi kwenye idara. Namba 5, upatanisho wa mara kwa mara.
Upatanisho wa mara kwa mara inahusisha kuangalia miamala ya akaunti zinazolingana mara kwa mara, kwa kawaida angalau kila mwezi. Hii ndio nilikuwa nasema ile ya kufanya mlinganyo. Nilitolea mfano ule wa kama mtu anapokea cash na mwingine anatakiwa afanye huu ulinganifu wa mara kwa mara, upatanisho wa mara kwa mara unatakiwa ufanyike. Ukishakuwa na watu wawili ambao wanafanya task mbili kubwa tofauti, lazima kuwe na kitu tunaita reconciliation kwa lugha ya kitaalamu. Tufanye upatanisho, na huu unatakiwa kuwa mara kwa mara. At minimum kitaalam tunashauri mwezi mmoja. Na huu unatakiwa ufanyike, nisisitize jambo la msingi sana, hata kama hakuna fedha. Manake watu tunategemea tuwe na fedha ndio tufanye huu upatanisho. Sasa hamna fedha, napatanisha nini? Patanisha hizo sifuri ili zikupe uchungu wa kusema nitapatanisha sifuri mpaka lini? Utafute fedha ya kupatanisha. Bwana Yesu asifiwe. Inatakiwa ifanyike hata kama hamna fedha. Kila mwezi ufanye upatanisho, na mtu ambaye ana kiwango cha juu cha mamlaka kuliko yule anayefanya upatanisho apitie na asaini ya kwamba amepitia. Hiyo ni muhimu sana, kwa sababu huyu ambaye ana mamlaka zaidi ya mtengenezaji ndio anaweza kuhoji kwamba hiki kwa nini kimekuwa hapa, hii kama tulilipa kwa nini mtu hajachukua, hii kama ulisema umechukua mlipe fulani, mbona mpaka leo hajapata? Kwa hiyo itaepusha pia watu kujikopesha. Watu wanajikopesha fedha kwa kisingizio tulimsaidia fulani ni mgonjwa, kumbe haikwenda kwa mgonjwa, amejikopesha mhazini. Au tumetoa mchango wa rambirambi umfikie fulani aliyefiwa, tunamwasaini mtu wewe peleka, kwa mlengo haujafika. Kwa hiyo kama mlengo hajapata, kama tunafanya huu ulinganisho upatanisho wa mara kwa mara, tutajua ya kwamba fulani hajapata, tutahoji pesa imekwenda wapi, na hiyo itatusaidia kuokoa mali kwa muda sahihi. Uanzishwaji au ugawaji wa majukumu, hii ni jambo la sita na ni msingi sana, na nafikiri nimeshalisema kwa kiasi fulani. Kusiwe na mtu asiye na kazi maalum ya kufanya na au kusiwe na majukumu ya jumla. Siseme tu hii atafanya yeyote, kwa mfano. Kusiwe na majukumu ambayo yoyote anaweza kufanya. There is no, hakuna kitu kama yoyote atafanya, yeyote atafanya. Hapana. Lazima tujue nani anafanya nini. Tumetengeneza nafasi, labda tumezikuta ziko kama standard positions. Ifike kipindi labda tujiulize, je, ni kweli tunahitaji mhazini msaidizi? Ni kweli tunahitaji katibu msaidizi? Au tunajaza watu wengi afu decision inakuwa ngumu? Kwa lazima kila mtu kwenye idara awe na kazi ya kufanya. Kila mtu lazima awe na kazi ya kufanya, na kila mtu ajulikane anafanya nini na anaripoti kwa nani. Wewe reporting line yako nani? Hiki unachokifanya unaripoti kwa nani? Lazima kila mtu ajulikane anaripoti kwa nani. Kwa hiyo kusiwe na mtu ambaye amekaa tu ili mradi tunahitaji mtu kwenye idara, ili mradi labda tunahitaji mtu, labda unamweka hazina kama mna ofisi, lakini pia mna secretary. Swali la msingi la kujiuliza kwenye ufanisi ni kwamba je, huyu secretary ana majukumu ya kutosha kumfanya akae pale mlipe kila mwezi? Kama hamna na mweka hazina labda yupo au mhasibu ambaye naye yupo hapo full time, kwa nini mhasibu asifanye shughuli zote mbili? Akakaa hapo reception na kompyuta yake, yeye akawa ndio receptionist na yeye ndio akawa mhasibu au cashier. Mnakuwa mmeokoa nafasi ya mtu mmoja kama mnalipa mshahara, kuliko wote waje wabaki wanapiga soga na kulala ofisini. Kwa hiyo lazima on a timely basis pia mnafanya review ya majukumu ya watu kwenye ofisi, kwenye idara, na kuona kama mnahitaji kuongeza ama kupunguza. Watu wote ambao ni idle inatakiwa waondoke. Waswahili wanasema msemo wa Kiswahili, lakini uko kwenye Biblia kabisa, kwamba an idle brain is the devil's workshop. Sijui Kiswahili fasaha hasa nini, lakini fikra au ubongo ambao uko tu hauna kazi ya kufanya ni kiwanda cha ibilisi kutengeneza maovu. Kwa hiyo tusiruhusu watu ambao hawana kazi za kufanya. Wakikosa jambo la kufanya, mind zao zinazunguka, wataanza kumjadili mwenyekiti na katibu jinsi alivyovaa leo, kwa nini anavaa hivi kila siku, labda anatumia hela zetu. Wataanza majungu, na yakipikwa hayo baada ya muda yanakuwa yana nguvu. Sasa kuzuia, kila mtu awe na kazi ya kufanya na kazi ya kutosha ya kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mkaguzi mkali huyo eh? Mamlaka ya idhini muhimu sana. Hii ni approval controls. Mamlaka ya idhini, lazima kuwepo na mtu anayepitisha, kama ambavyo nimesema, kama ni fedha, matumizi ya fedha au ukusanyaji, na maana yake ni ridhaa au leseni au kibali au idhini ya kutumia. Kwa hiyo au tamko au kibali, vyovyote mtakavyotaka kuita, au msamaha unaotolewa na mtu mwenye mamlaka. Kwa hiyo kabla fedha haijatumika, ajulikane ni nani anatakiwa kupitisha, nani anayesign Kupitisha kwamba hii fedha itumike. Lazima yuko mtu ambaye anajulikana. Tusilipe tu fedha ili mradi mweka hazina na fedha. No, lazima kuwe na approval control. Mali za idara, nani anayepitisha zitumike? Sio kila mtu anaweza kutumia gari, sio kila mtu anaweza kutumia labda vifaa vya chakula vya ofisi. Ili vitumike lazima aweko mtu ambaye anaidhinisha, ambaye ana mamlaka ya kupitisha kwamba vitumike. Inaweza ikawa physically kwa kusign document, inaweza ikawa electronically kwa njia ya kielektroniki, labda kwa simu au kwa WhatsApp, vyovyote kwa utaratibu mtakaoweka, lakini lazima kuwe kuna mamlaka ya idhini. Na nane, lazima kuwe na udhibiti wa masalia na utaratibu wa kubadilisha matumizi. Kama kuna masalia, lazima kuwe na udhibiti wa hayo masalia, na kama tunahitaji kubadilisha matumizi, lazima tuwe na utaratibu wa kubadilisha matumizi. Kwa mfano, mnafanya bajeti yenu ya mwaka. Mkifanya bajeti ya mwaka, mnakubaliana mmeipitisha ni bajeti ya mwaka, asitokee mtu akatumia nje au kinyume cha ile bajeti. Ikitokea mnataka kufanya reallocation, matumizi nje ya budget au nje ya kifungu mlichojiwekea, lazima kuweko na utaratibu tena wa kuomba idhini ya kufanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapa nimesema neno jingine kubwa kwa kuanzia ni kwamba lazima tujifunze kuwa na budget pia, kuanzia kwenye mitaa yetu mpaka diocese tuwe na budget, mapato na matumizi, tuwe na budget. Tukishaweka hizo budget tuziishi. Kama kuna kubadilisha chochote kwenye budget, lazima aweko mtu ambaye anapitisha. Vingine kwenye ngazi labda ya katibu, vingine kwenye ngazi ya mweka hazina mwenyewe, vingine labda ngazi ya mwenyekiti, vingine labda lazima uongozi wote ukae mkubaliane tena ndio muweze kureallocate, muweze kutumia hayo au kufanya hayo mabadiliko au kuyatumia hayo masalia kama ambavyo mnafikiri mnataka kusalia. Kwa kama fedha imebaki isikimbie tu kutumika ili iishe, hapana. Tena kikao kikae cha kuidhinisha ile itumike au ipelekwe mbele, isitumike kwa wakati huo, ipelekwe mbele. Bwana Yesu asifiwe. Niruhusu mtu mwenye swali kabla hatujasoma hayo maandiko, ama kuna mtu ana swali? Sasa nataka nikupeleke kwenye maandiko. Wafalme wa Pili sura ya 12 ina jambo zuri sana ambalo inatufundisha pale. Na mimi huwa nasema siku zote, sisi tumesoma elimu dunia, ile elimu ya uchumi karibu yote ambayo tumesoma iko kwenye Biblia. Karibu yote iko hapa kwenye Biblia. Kwa hiyo hivi vyote ambavyo nakufundisha utashangaa sana kuona ya kwamba viko kwenye Biblia, kuona ya kwamba viko kwenye Biblia. Biblia imetufundisha kwa undani hivi vitu vyote ambavyo nilikuwa nakwambia. Wafalme wa Pili sura ya 12, nitaomba tusome pale kwa kutulia kwa sababu ndipo zoezi letu litakapotoka. Wafalme ile sura ya 12 mstari wa 4 hadi mstari wa 16. Wafalme wa Pili sura ya 12 mstari ule wa 14 hadi 16. Huku kwenye kitabu changu huu ni msingi wa 10. Huu ni msingi wa 10 ambao tumeandika. Nitasoma yale maandiko. Wafalme wa Pili sura ya 12 mstari wa 4 hadi wa 16. Biblia inasema, Yoashi akawaambia makuhani, fedha yote ya vitu vitakatifu iliyotolewa nyumbani mwa Bwana, fedha ya matumizi, fedha ya watu kadiri alivyoandikiwa kila mtu, na fedha yote iliyoletwa kama mtu yeyote aonavyo moyoni mwake kuileta nyumbani mwa Bwana, makuhani waitwae kila mtu kwa hao awajuao, nao watatengeneza palipobomoka nyumbani, kila mahali palipoonekana pamebomoka. Okay, kwa hiyo kwa historia Yoashi unajua alikuwa ni mfalme, alianza kutawala akiwa mdogo sana, nafikiri miaka 7 au miaka 8. Juu yake alikuwa kwa Yoyada kuhani. Yoyada akawa anamuongoza Yoashi mambo ya kufanya na jinsi ya kuongoza nchi. Sasa moja ya kitu ambacho Yoashi Biblia inamtaja, alikuwa ni mfalme ambaye moyo wake ulikuwa umemwelekea Daudi, ulikuwa ni moyo ambao uko baada ya Mungu au unamtafuta Mungu. Mtu alikuwa anampenda Mungu na alifanya mambo mengi mazuri. Kwenye utawala wake akagundua ya kwamba kuna shida kwenye nyumba ya Bwana, kuna shida kwenye nyumba ya Bwana. Na alivyogundua kuna shida kwenye nyumba ya Bwana, kwa ushauriana na kuhani mkuu Yehoyada wakakubaliana watengeneze yale mabomoko ya nyumba ya Bwana.
Kwa hiyo mfalme akatoa idhini ya kwamba makuhani wapokee fedha, collection, mapato. Makuhani wakusanye mapato kutoka kwa watu. Sasa angalia mbalimbali kulingana na utaratibu waliokuwa wamejiwekea, lakini pia wakusanye kutoka kwa kila mtu anayemfahamu, kila mtu anayemjua. Maana yake walikuwa na uwezo wa kukufuata nyumbani kama hujaja kanisani. Tunaomba mchango wa matengenezo ya nyumba ya Bwana. Walikuwa wanaweza kukufuata nyumbani, na ndivyo Biblia inavyosema kabisa. Wengine walikuwa wanawafuata kwa sababu wanawajua, wanakusanya. Na Biblia inasema mfalme akaacha hii fedha mikononi mwa makuhani ili watengeneze nyumba ya Bwana mahali palipobomoka. Nataka uone jambo la msingi sana hapa. Mfalme ofisi yake ni ikulu, na alikuwa na ofisi yake. Kuhani mkuu na makuhani wenzake ofisi yao ndiyo hiyo nyumba ya Bwana, ndio hilo hekalu, hilo ndio ofisi yao. Kwa hiyo mfalme alitoa idhini kwanza wakusanye fedha yote kutoka kwa watu, alafu pili watengeneze ofisi yao kwa kadri wanavyojisikia wao kutengeneza. Jambo la ajabu sana, mstari wa 6 unasema, jambo la ajabu sana. Unasema, lakini ikawa, hebu angalia, mwaka wa 23 wa mfalme Yoashi, mwaka wa 23 wa mfalme Yoashi, ikawa makuhani walikuwa hawajatengeneza mabomoko ya nyumba. For 23 good years wanakusanya fedha, hawajatengeneza mabomoko ya nyumba. Miaka 23, mtoto amezaliwa amemaliza chuo kikuu. Makuhani hawajatengeneza. Jambo linalonishangaza ni kwamba hii ilikuwa ni ofisi yao. Tungetegemea waipende, waipe kipaumbele, na mfalme amewaachia fedha yote wakusanye, hawataki hata kuiona kwenye hazina ya mfalme. Wachukue wenyewe, wajue wenyewe watatengenezaje. Wanajenga ghorofa 4, ghorofa 5, wanaweka ni watajua. Mfalme alikuwa ameacha, hataki kujua hiyo habari. Miaka 23 mfalme anashtuka, hakuna hata tofali moja limewekwa, limetengenezwa, na jamaa wanakusanya hela. Fedha ambayo inakuja na haina udhibiti ni kama fedha iliyopotea, haitakusaidieni, haitafanya kitu chochote. Ndio maana tukipewa ule mwongozo wa fedha, hakikisha wewe unakuwa ni wakili wa kuishi ule mwongozo wa fedha. Tunachotafuta ni ili fedha ya taasisi iwe na tija, tusiwe tunakusanya fedha isiyo na tija. Nitakwambia jambo jingine hapa ambalo unaliona. Jambo jingine unaloliona ni kwamba fedha haijawahi kutosha hata siku moja. Hawa walikuwa wanakusanya fedha yote, fedha ya matumizi, fedha ya matengenezo, fedha ya watu wanaowajua, ahadi, nadhiri, zote wanachukua wanakusanya. Humo kulikuwa kuna fedha ya kufanya matengenezo ya nyumba ya Bwana na fedha yao ya kula ya matumizi ya kawaida, zote walikula. Bwana Yesu asifiwe. Fedha isiyo na utaratibu ni kama imepotea. Nataka uone jambo jingine la msingi sana. Hawa walikuwa ni watu wa kiroho zaidi yangu mimi na wewe. Walikuwa ni makuhani. Makuhani. Na kuhani mkuu Yehoyada alikuwa anamuongoza Yoashi kwenye utawala akiwa juu yao. Watu wa kiroho tungesema kuliko watu wengine wowote, ambao tungetegemea kwa sababu ni wa kiroho basi waweze fedha au waiweze fedha na watumie kama walivyokubaliana na mfalme. Hawakuweza. Nini unakiona? Jambo nililokuambia mwanzoni ya kwamba fedha ina nguvu kuliko moyo wako. Kwa hiyo usijaribu kutaka kuipangia fedha matumizi kisha kuja, kwa sababu hautaweza, itakucontrol tu. Ina roho ambayo inaamua maamuzi kuliko vile ambavyo unafikiri. Marko sura ya 4 mstari wa 19 anasema watu hawana uzalishaji kwenye eneo la fedha kwa sababu gani? Au hawana matokeo kwenye maisha yao kwa sababu udanganyifu wa mali na shughuli za dunia zinawasonga na ile mbegu haizai. Kwa hiyo mali ina udanganyifu. Mali imebeba roho ya udanganyifu. Ile roho ya mali, hamwezi kutumikia mali na Mungu, ni roho ambayo ina ushawishi wa udanganyifu, wa upotevu. Kwa hiyo ikija siku zote itabana moyo wako ili kudirect kutumia kwenye matumizi ambayo ni kinyume na mpango wako wa maendeleo. Hivyo ndivyo roho ya mali inavyofanya kazi. Yeremia sura ya 17, unajua Biblia inavyosema, moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, tena una ugonjwa wa kufisha, ni nani awezaye kujua moyo? Kwa hiyo moyo wenyewe una udanganyifu, mali nayo ina udanganyifu. Sasa fikiria mali ikija kwenye moyo wako ambao una udanganyifu, nini kinatokea? Hauwezi kufanya lile unalolitaka.
Kwa hiyo mstari wa 6 unasema hawa bwana kwa miaka 23 walikuwa hawajajenga haya mabomoko ya nyumba. Mstari wa 7 ni mistari mingi, lakini acha nikusomee yote, itatusaidia. Kumbuka kutoka kwenye hii mistari tutafanya zoezi kidogo. Kwa hiyo kaa mkao wa kufanya zoezi. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 7, ndipo mfalme Yoashi akamwita Yehoyada kuhani na makuhani wengine, akawauliza, mbona hamtengenezi mabomoko ya nyumba? Miaka 23 mnakusanya hela, mbona hamtengenezi? Alafu anasema basi sasa, anaanza kuwapa utaratibu, basi sasa msipokee tena fedha kwa hao mwajuao, lakini itoeni kwa ajili ya mabomoko ya nyumba. Nao makuhani wakakubali kwamba wasipokee fedha kwa watu wala wasitengeneze mabomoko ya nyumba. Lakini Yehoyada kuhani akatwaa kasha. Emsema kasha. Akatoa kasha, akatoboa tundu katika kifuniko chake. Maana yake akatengeneza kibubu kama tungesema, au yale maboksi yetu ya sadaka. Walikuwa hawana, wanachukua tu kwa utaratibu wanaojifikiria wenyewe. Yehoyada akatengeneza kasha, akatoboa tundu katika kifuniko chake, akaliweka karibu na madhabahu upande wa kuume mtu aingiapo nyumbani mwa Bwana, na makuhani waliolinda mlangoni wakatia ndani yake fedha yote iliyoletwa nyumbani mwa Bwana. Ikawa walipoona ya kuwa fedha nyingi imo kashani, angalia, karani wa mfalme akapanda na kuhani mkuu akaifunga mifukoni, wakaihesabu fedha ilionekana nyumbani mwa Bwana. Mstari wa 11, na fedha iliyopimwa wakawapa mkononi wale waliofanya kazi waliosimamia nyumba ya Bwana, na hao wakawatolea maseremala na wajenzi walioifanya kazi katika nyumba ya Bwana. Mstari wa 12, na hao waashi na wakata mawe tena kununua miti na mawe ya kuchongwa ili kuyatengeneza mabomoko ya nyumba ya Bwana, tena kwa gharama zote za kuitengeneza nyumba. Lakini havikufanywa kwa nyumba ya Bwana vikombe vya fedha, wala makasi, wala mabakuli, wala panda, wala vyombo vyovyote vya dhahabu, wala vyombo vya fedha, kwa hiyo fedha iliyoletwa nyumbani mwa Bwana. Kwa sababu hiyo fedha waliwapa watendakazi wakaitengeneza kwayo nyumba ya Bwana. Mstari wa 15, lakini hawakufanya hesabu na hao watu waliowakabidhi fedha hiyo ili wawape watendakazi, kwa kuwa walitenda kwa uaminifu. Lakini fedha ya matoleo ya kosa na fedha ya matoleo ya dhambi haikuletwa nyumbani mwa Bwana, hiyo ilikuwa ya makuhani wenyewe. Huo ni mstari wa 4 hadi mstari wa 16 Wafalme wa Pili. Somea habari nyingine, Wafalme wa Pili sura ya 22. Wafalme wa Pili sura ya 22, habari nyingine ambayo inafanana na hiyo. Wafalme wa Pili sura ya 22 mstari wa 3 hadi ule wa 9. Wafalme wa Pili sura ya 22 mstari wa 3 hadi wa 9. Nachotaka uone ni nini? Zoezi letu litakuwa la kuainisha kwenye haya ambayo tumeyasoma na vile aina za udhibiti 8 ambazo nimekupa. Nataka uniandikie ni aina zipi za udhibiti unaziona hapo ambazo zilifanywa vizuri, au aina zipi za udhibiti ambazo unaziona hapo hazikufanywa vizuri. Tutafanya hilo zoezi baada ya kusoma hiyo Wafalme wa Pili. Aina zipi za udhibiti kati ya zile 8 ambazo nimekutajia unaziona na unaona zimefanywa vizuri, na zipi ambazo unaona hazikufanywa vizuri. Tuchangamshe bongo yetu kidogo. Sasa Wafalme wa Pili sura ya 22 mstari wa 3 hadi wa 9, nao na habari ya namna hii. Inasema, ikawa katika mwaka wa 18 wa mfalme Yosia. Kumbuka yule wa kwanza alikuwa Yoashi, huyu ni Yosia. Yule wa kwanza mwaka wa 23 makuhani hawajatengeneza nyumba. Yosia mwaka wa 18. Kwa hiyo usifikiri ni habari ile ile, ni habari mbili tofauti, wafalme wawili tofauti, kuhani mkuu tofauti. Kwa hiyo anasema ule mwaka wa 18 wa huyo mfalme Yosia, mfalme akatuma Shafani mwana Azalia mwana Hera mwandishi nyumbani kwa Bwana akisema, enenda kwa Hilkia kuhani mkuu. Nakumbuka sura ya 12 wafalme kuhani mkuu alikuwa Yehoyada. Hapa kuhani mkuu ni Hilkia. Kwa hiyo ni habari mbili tofauti kabisa. Ili aihesabu fedha yote inayoletwa nyumbani mwa Bwana ambayo mabawabu wameipokea kwa watu. Tena waitie ile fedha katika mikono ya wafanyakazi wanaosimamia nyumba ya Bwana, wakapewe wafanyakazi waliomo ndani ya nyumba ya Bwana, ili wapate kupatengeneza mahali palipobomoka ndani ya nyumba. Mstari wa 6, wapewe maseremala na wajenzi na waashi, ili kununua miti na mawe yaliyochongwa, wapate kuitengeneza nyumba. Lakini hawakuulizwa habari ya zile fedha waliokabidhiwa, maana walitenda kazi kwa uaminifu.
Naye Hilkia kuhani mkuu akamwambia Shafani mwandishi, nimekiona kitabu cha Torati katika nyumba ya Bwana. Hilkia akampa Shafani kile kitabu, naye akakisoma. Shafani mwandishi akamwendea mfalme, akamletea mfalme habari tena, akisema, watumishi wako wamezitoa zile fedha zilizoonekana ndani ya nyumba, nao wamekabidhi wafanyakazi wanaosimamia nyumba ya Bwana. Wamekabidhi wafanyakazi wanaosimamia nyumba ya Bwana. Ni stori, habari kama vile zinafanana lakini ziko tofauti kidogo. Bali kama zinafanana lakini ziko tofauti. Kumbuka, nachotaka sasa tufanye ni kuangalia udhibiti, hizo controls, taratibu ambazo tumeziongea hapa 8, na nataka tuone ni wapi walifanya vizuri, wapi hawakufanya vizuri. Mtumishi wa Mungu Seba kama anaweza kupata zile karatasi, sijajua tutafanyaje, lakini tungekuwa kwenye makundi nafikiri kama 10 hivi, kwa dakika chache tufanye hili zoezi. Kumbuka, mgawanyo wa majukumu ni kanuni ya kwanza, kama ulikuwa hujazichukua. Mgawanyo wa majukumu, majukumu yagawiwe, kila jukumu kuu lifanywe na mtu tofauti. Isifanye kazi mbili kubwa kwa mtu mmoja. Nafikiri kila meza ipewe karatasi moja, itakuwa ni group moja. Ya pili ni udhibiti wa ufikiaji. Hakikisha tuna udhibiti wa ufikiaji. Ya tatu, kwa unavyosoma zile habari tena kwenye hivyo vikundi, angalia hizi control kama unaziona, na ile karatasi, naweza nikapata karatasi moja hapa. Ile karatasi itakuwa imekuandika aina ya hii udhibiti ambayo unauona, alafu uandike maelezo ya udhibiti uliouona na mstari ambao unataja huo udhibiti. Kwa hiyo hiyo ni moja, mgawanyo wa majukumu. Mbili, vidhibiti vya ufikiaji. Tatu, vidhibiti wa kimwili. Nne, taratibu za kuandika au kuweka nyaraka kuwa nyaraka sanifu ambazo zinafanana. Tano, upatanisho wa mara kwa mara ufanyike, ambao ni reconciliations. Sita, uanzishwaji au ugawaji wa majukumu uwepo. Saba, mamlaka ya idhini, nani anaidhinisha matumizi au mapato yakusanywe. Na nane, tumesema ni udhibiti wa masalia na kubadilisha matumizi. Hizi habari ziko pia kwenye Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 26, Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 24 kwa namna tofauti tofauti. Nani kilanja atupe mwongozo? Monitress. Sijui tutafanyaje tukaribiane, lakini natamani tutumie nafikiri dakika 15 zinatosha, sio? Kila meza iwe kundi moja. Kwa hiyo nyinyi hapo hilo ni kundi tayari. Kwa kila meza iwe ni kundi. Hii ni kundi moja, kundi moja, kundi moja. Sasa naomba tufanye kitu kimoja. Nitaomba tufanye kitu kimoja. Kila meza mnavyokaa, so, naomba tusikilizane kidogo, mnavyokaa kujadiliana, kila meza kwenye hiyo karatasi ijipe jina la kikundi. Jipeni jina la kikundi. Mwisho wa siku tutafanya tathmini kwa vikundi. Na ili majina yasirudie, ngoja tutaje majina kabisa. Nyie kundi lenu litaitwaje? Naomba tusikilize majina ili majina yasijirudie. Naitwa Upendo. Haya, ili kundi wamechagua jina Upendo. Naomba tusikilize majina ili majina yasijirudie. Pale kwenye karatasi juu andika jina la kundi chenu. Hapa wanaitwa Upendo. Pale meza ya pili. Goshen. Goshen. Pale Goshen. Meza ya tatu pale Furaha. Meza ya nne. Meza ya nne jina la kikundi Amani. Mpaka hapo hatujarudia jina. Hapa Ushindi. Hao wamejitabiria ushindi, wao wanaita ushindi. Pale ile meza na Baraka. Hao wamechagua jina Baraka. Haya, ile meza pale Wateule. Wateule. Meza ya mwisho jina la kikundi na Sorry? Amazing. Amen. Sawa, nafikiri sema kuna karatasi imebaki au zimeisha zile karatasi? Zimeisha. Okay. Nafikiri tumeelewa zoezi ambalo linatakiwa kufanyika.
Hapa nimeandika, samahani kidogo niazime. Naomba tusikilizane. Hii karatasi imeandikwa namba 1 mpaka namba 8. Hii karatasi imeandikwa namba 1 mpaka namba 8. Zile taratibu za idhini ziko 8. Kwa hiyo kwenye yale maandiko ambayo unayasoma karibu zote zipo, karibu zote zipo. Kwa hiyo ninachotaka ni kwamba someni tena ile Wafalme sura ya 12 mstari wa 4 hadi wa 16. Andika kanuni au udhibiti utakaouona kwenye kile kibox cha kwanza, kanuni au udhibiti utakaouona. Baada ya hapo andika hapo pameandikwa nini kifanyike, lakini andika nini kilichokuwa kinafanyika, ulichokiona. Kwa mfano hapa namba 1 utasema mimi udhibiti niliouona ni upatanisho wa mara kwa mara. Unaandika hapa upatanisho kwa mara kwa mara umeuonaje? Utaniambia, niwape jibu la kwanza labda karani wa mfalme na kuhani mkuu kwa pamoja walikuwa wanakwenda kufungua boksi na kuwapa mafundi. Unaona hawa ni watu wawili tofauti. Karani wa kuhani mkuu ofisi yake ni tofauti na mweka hazina au na mtu anayetunza fedha au na kuhani mkuu, ni watu wawili tofauti. Kwa hiyo unaona pale kuna upatanisho ambao ulikuwa unafanyika kila wanapotaka kutoa fedha kwenye box. Na hapa uandike mstari, ni mstari wa ngapi ambao umeuona, mstari wa ngapi ambao umeuona. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naamini tumeelewana, sio? Mwenyekiti, nusu saa itatosha au chini hapo? Nusu saa itatosha? Itatosha. Bwana Yesu asifiwe. Muda umekwisha na tumeongeza dakika kadhaa. Sasa turudi kwenye nafasi zetu, nitoe mrejesho ili tumalizie. Niombe turudi kwenye nafasi zetu tumalizie. Amen. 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 Sasa kama tungekuwa na muda wa kutosha ningepata feedback kutoka kwenye kila group. Tungepita group kundi kwa kundi tukapata feedback na pengine mshindi angeondoka na donge nono, lakini sasa muda wetu haututoshi, kwa hiyo naomba tu nitoe mrejesho kwa ujumla. Siku nyingine tukipata nafasi tutafanya kwa muda wa kutosha. Sasa nimeona wengine walibase kwenye ile Wafalme wa Pili sura ya 22 mstari ule wa 3 hadi wa 9, labda kwa sababu ni fupi, lakini nilikuwa nimeshauri tu base kwenye Wafalme wa Pili sura ile ya 12, ila naona wengi wamekwenda kwenye Wafalme wa Pili ile sura ya 22 ambayo ni sawa, lakini ile sura ya 12 ina mambo mengi zaidi, kwa ina mambo mengi zaidi. Na tulichokuwa tunatakiwa kufanya sasa ni kupita kwenye zile udhibiti au kanuni ambazo tumejifunza 8 ambazo nilikuwa nimekuwekea hapo. Ziko mgawanyo wa majukumu, udhibiti wa ufikiaji, udhibiti wa kimwili, taratibu wa kuandika au kuweka nyaraka au kumbukumbu, upatanisho wa mara kwa mara, uanzishwaji au ugawaji wa majukumu, mamlaka ya idhini na udhibiti wa masalia na kubadilisha matumizi. Sasa kwa mfano ukisoma Wafalme wa Pili ile sura ya 12 mstari wa 7 hadi wa 8 unaona mgawanyo wa majukumu. Mstari wa 7 hadi wa 8 unaona mgawanyo wa majukumu kwenye ile sura ya 12 ya Wafalme wa Pili. Mstari wa 7 unasema, ndipo mfalme Yoashi akamwita Yehoyada kuhani na makuhani wengine, wakawauliza, mbona hamtengenezi nyumba, mabomoko ya nyumba? Basi sasa Msipokee tena fedha kwa hao mwajuao, lakini toeni kwa ajili ya mabomoko ya nyumba. Nao makuhani wakakubali. Kwa hiyo unaona sasa mfalme ametenga majukumu kati yake na kuhani mkuu, ametenga majukumu kati yake na mafundi wanaotengeneza nyumba, kwa sababu ukisoma hii habari utagundua mwanzoni ni kama makuhani wenyewe walikuwa wanataka wapokee fedha na wenyewe wanunue vifaa na wenyewe wajenge. Kwa miaka 23 wakawa hawakufanya chochote. Kwa hiyo sasa mfalme akasema hapana, ninyi kuanzia leo msipokee fedha, aweko watu maalum ambao watapokea fedha, na watakaojenga msiwe nyie, tafuteni mafundi ambao ni kazi yao ndio wajenge. Kwa hiyo unaona pale ni mfano wa mgawanyiko wa majukumu. Mstari wa 10 hadi wa 12 pia Wafalme ile wa pili sura ya 12 utaona pia hivyo. Ikawa walipoona ya kuwa fedha nyingi imo kashani, angalia tena mgawanyo wa majukumu. Karani wa mfalme akapanda na kuhani mkuu, wakaifunga mifuko, wakahesabu fedha ilionekana na fedha iliyopimwa wakapewa wafanyakazi. 22 sura Wafalme wa pili mstari wa 9 utaona pia jambo hilo. Wale ambao wameandika, mmesoma Wafalme wa pili sura 22 mstari wa 9, unaona mgawanyiko wa majukumu, na vile vitabu vingine hatujasoma, lakini Mambo ya Nyakati wa pili pia ungeona hiyo huo udhibiti. Udhibiti wa pili ni udhibiti wa ufikiaji ambao tulikuwa tumesema Wafalme wa pili sura ya 12 mstari wa 9 ambao tayari tumesoma. Unaona pia pale kuna udhibiti. Biblia inasema mwanzoni walikuwa wanakusanya jinsi wanavyoona, lakini mstari wa 9 unasema lakini Yehoyada kuhani akatwaa kasha, akatoboa tundu katika kifuniko chake, akaliweka karibu na madhabahu upande wa kuume mtu aingiapo nyumbani mwa Bwana. Kwa hiyo ile kuchukua kasha na kulitoboa, pengine sijui ilikuwaje, kama ilikuwa inahitaji kufuli, maana yake aliweka kufuli ili watu wasifikie kirahisi. Ni udhibiti wa ufikiaji. Isije kuwa mtu anafanya anatoa sadaka kumbe anaondoka na 10,000, yeye ameenda na mkono mtupu. Au nyinyi hamjaona hao watu mtaani? Kwa hiyo una control, unadhibiti kwamba isiwe tu kasha ambalo liko wazi, mtu anaweka sadaka, mtu yote anaweza akachukua sadaka. Kuna mitaa mingine ukienda unakuta watu wanajichukulia chenji wenyewe, anakuja na 5,000 anaweka kwenye kapu, anachukua chenji 3,000 kwamba nitaka kutoa sadaka 2,000, na hiyo nayo ni hatari kidogo. Kwa hiyo unaona ile kitendo cha kutoboa kasha na kuchukua tasha, kutoboa tundu, hicho ni udhibiti wa ufikiaji. Na inaweza pia kuwa udhibiti wa kimwili pia, kwa sababu nayo ni physical access, una limit. Lakini angalia pia kwenye mstari huo huo unaona pia udhibiti wa kimwili kwa namna gani? Kwa sababu kasha lilipowekwa, kasha lilichukuliwa ndio, likatobolewa tundu ndio, lakini angalia lilipowekwa upande wa kuume, mtu aingiapo nyumbani mwa Bwana, na makuhani waliolinda mlangoni wakatia ndani yake fedha iliyoleta nyumbani mwa Bwana. Kwa hiyo kasha lenyewe lilikowekwa pia lilikuwa linaleta udhibiti wa kimwili kwamba lisikae nyuma ili tugeuke ndio kuangalia. Likae mbele, na mbele kwenyewe lio upande wa kulia wa makuhani. Halafu makuhani kadhaa wachaguliwe walinde, na wanasimama kama walinzi kulinda lile kasha. Ndivyo Biblia inavyosema. Makuhani wakachukua ili walinde upande wa kuume, wakalinda mlangoni, wakatia ndani yake fedha yote kwa nyumba ya Bwana. Huo ni udhibiti wa kimwili, wanalinda asiwepo mtu atakayechukua ile fedha. Kwa hiyo kuna mtu anasimama, ndio utaratibu wa mzee mmoja wa kanisa, kama ni kanisani, anasimama hapo kwenye sanduku la sadaka, anaangalia kila anayeweka, kama kweli ameweka fedha, asije akachukua mtu fedha kutoka kwenye kasha. Kwa hiyo ni udhibiti wa kimwili, udhibiti wa kimwili. Taratibu za kuandika au kuweka nyaraka, na hapa unaona Biblia inatuambia kwa kiasi fulani ile Wafalme wa 12 hawa ndugu walikuwa wanaenda wanahesabu, wakishahesabu mstari wa 10, mstari wa 16, ikawa walipoona kuwa fedha nyingi imo kashani, karani wa mfalme akapanda na kuhani mkuu, wakaifunga mifuko, wakahesabu fedha ilionekana nyumbani mwa Bwana. Kwa hiyo documentation maana yake ilikuwepo. Kama walihesabu wote wawili, maana yake tunaamini taarifa iliwekwa. Mstari wa 16 Wafalme wa pili sura ya 12, lakini fedha ya matoleo ya kosa ya fedha ya matoleo ya dhambi haikuletwa nyumbani mwa Bwana, hiyo ilikuwa ya makuhani. Hii unaona ni weakness. Huu ni udhaifu. Hii ni control. Sijui kama kuna mtu ameona, lakini unaona hii ni udhaifu kwenye udhibiti.
Kwa sababu udhibiti, kila kinachokusanywa lazima kiandikwe na kitolewe taarifa. Hawa ndugu wana fedha kama ya aina mbili ilikuwa haiandikwi. Fedha ya matoleo ya kosa, fedha ya matoleo ya dhambi haikuletwa tena tu, sio haikuandikwa, haikuletwa nyumbani mwa Bwana kwa sababu ilikuwa ya makuhani. Lakini kuna sehemu ukisoma wanasema pia hawa ndugu hawakuhesabu, mstari wa 15, lakini hawa hawakufanya hesabu na hawa watu waliokabidhi fedha hiyo ili wawape watendakazi, kwa kuwa walitenda kwa uaminifu. Kwa hiyo wanasema huyu tunamwamini, hatuhesabu fedha tuliyompa. Huyu tunaamini atalipa, hatumkagui. Huyu tunamwamini, hatumdai nyaraka. Hilo ni kosa kubwa sana kwenye udhibiti wa fedha, haitakiwi. Hakuna uaminifu kwenye udhibiti wa fedha au mali za idara. Kwa hiyo usimwonee aibu mtu kumdai ripoti. Hakikisha unamdai ripoti. Hata akikuuliza una maana una wasiwasi, mimi sijaokoka, naambia najua umeokoka, mbinguni unaenda, ila ripoti tupe. Sawa sawa? Hata kama ni makuhani, hata kama ni fedha yao binafsi. Kimsingi kila mapato lazima yarekodiwe na matumizi yatoke kwenye mapato. Kwa mfano, kama mnachukua labda, sijajua sana utaratibu wenu, labda mnachukua ada za wanachama, watu wanalipa kwa simu kwa mfano. Wakilipa kwa simu mwingine anatuma bila hela ya kutolea, au mwingine anatuma na ya kutolea. Mifano yote miwili inaweza ikawa sahihi. Kipi kinatakiwa kirekodiwe kama mapato? Kwa mfano, tuchukulie mtu anatuma na ya kutolea ada 1000 kwa mwezi. Mimi memba wa Umaki nasema natuma 1000 na ya kutolea, labda 1100. Ni kipi kinatakiwa kurekodiwa kama mapato? 1100, 1100, na 1000. Jibu sahihi ni 1100. Fedha yote inatakiwa irekodiwe. Hayo makato yaende kwenye matumizi, kuyarekodi kama matumizi. Kwa hiyo inatakiwa urekodi fedha yote uliyopata 1100, alafu sema nilivyoenda kutoa nimekatwa 500, 500 iende kwenye matumizi kama makato ya kutoa fedha. Kwa hiyo lazima kila kinachokuja kiandikwe. Lazima kila kinachokuja kiandikwe. Upatanisho wa mara kwa mara. Unaona Wafalme wa Pili sura ya 12 mstari wa 10, mstari wa 15 hadi wa 16 kama tulivyosoma. Karani wa kuhani mkuu wa mfalme walikuwa wanaenda na kuhani mkuu wanahesabu. Maana yake lazima kulikuwa kuna tallying, lazima zifanane. Hesabu ya kuhani mkuu na karani lazima zifanane. Huo ni upatanisho. Na wale walikuwa wanafanyaje? Biblia inasema kila walipoona iko fedha ya kutosha, kila walipoona iko fedha ya kutosha. Ili mstari wa 10, ikawa walipoona ya kuwa fedha nyingi imo kashani. Kwa hiyo wenyewe cut off yao ilikuwa ni fedha nyingi. Ukiona ile box limejaa, hiyo ndio sehemu yao ya kwenda kufungua na kuhesabu. Wakatia ndani yake fedha iliyoletwa. Karani wa mfalme akapanda na kuhani mkuu, wakaifunga mifuko, wakahesabu fedha iliyoonekana nyumbani mwa Bwana. Kwa hiyo watu wawili au zaidi wanatakiwa wahesabu. Kama ni sadaka kule makanisani, asihesabu mtu mmoja, watu wawili ambao inawezekana tena wasio marafiki, ambao hawaelewani. Tunapenda wale watu ambao hawaelewani. Kama mchanganyiko, mmoja mlokole kindakindaki, mwingine acha awe hata sio mlokole, ili waangaliane wao. Kwa hiyo ni control. Na hapa wao ilikuwa ni kila fedha ilivyoonekana kuwa nyingi. Kumbuka sisi tumesema angalau mara moja kwa mwezi. Angalau mara moja kwa mwezi ufanyike upatanisho. Sita, uanzishaji na ugawaji wa majukumu. Hii ungeiona vizuri sana kwenye vitabu vya Mambo ya Nyakati. Vile vitabu ambavyo hatukuvisoma, Mambo ya Nyakati wa kwanza 26 na Mambo ya Nyakati wa pili 24, ungeona mgawanyiko mzuri wa majukumu. Lakini hata hapa ambapo tumesoma pia unaona baada ya kuwa wameshindwa kujenga kwa miaka 23, sasa ulikuja mgawanyiko. Mfalme akamwambia sasa nyie msikusanye fedha, na pia nyie msilipe wajenzi, na pia msijenge. Kwa hiyo wakatenganisha majukumu mbalimbali na watu ambao watafanya. Wajenzi wajenge, wakapewa hela. Na angalia, kuhani mkuu wala karani wa mfalme pia hawakulipa wajenzi wadogo wadogo vibarua. Wale wajenzi kama ni contractors ndio walipewa fedha, wao wakalipa vibarua wao, wachonga mawe, wafanya, walilipwa na mafundi wakuu. Kwa lazima kuweko na mgawanyiko wa majukumu na taratibu. Mamlaka ya idhini, unaona kuhani mkuu aliwapa idhini ya kukusanya fedha. Hiyo ni mamlaka ya idhini. Yeye ndio aliruhusu kusanyeni fedha yote.
Baada ya hapo, kuhani mkuu na msimamizi wa mfalme au karani wa mfalme walikuwa wana idhini ya kulipa mafundi, na mafundi nao walikuwa wamejiwekea utaratibu wa kulipa vibarua. Udhibiti wa maliasili na wa masalia na kubadilisha matumizi. Hii ungeiona sana kwenye Mambo ya Nyakati. Mambo ya Nyakati wa pili sura ya 24 mstari wa 14 inatuambia vizuri. Yenyewe inasema, na fedha iliyobaki, fedha iliyobaki. Mambo ya Nyakati wa pili sura ya 24 mstari wa 14 inatuonyesha vizuri matumizi ya masalia. Labda nikusomee tu pale haraka kabla ya kumalizia. Mambo ya Nyakati wa pili sura ile ya 24 mstari wa 14. Biblia inasema namna hii. 24 mstari wa 14, Biblia inasema, nao walipokwisha wakaleta mbele ya mfalme na Yehoyada. Kwa hiyo unaona ni mwendelezo wa ile habari ya Wafalme wa Pili sura ya 12. Fedha iliyobaki. Kwa hiyo kulikuwa kuna masalia. Fedha iliyobaki wakaleta kwa mfalme na Yehoyada, vikafanyizwa kwayo vyombo vya nyumba ya Bwana, vyombo vya utumishi navyo kutolewa na miiko na vyombo vya dhahabu na fedha, wakatoa sadaka ya kuteketezwa katika nyumba ya Bwana. Nitaka uone lile, na walipokwisha wakaleta mbele ya mfalme na Yehoyada fedha iliyobaki. Hao ni mafundi. Kwa hiyo mafundi walipopewa fedha walipe vibarua, fedha ilibaki. Fedha iliyobaki wakairudisha kwa kuhani mkuu na kwa mfalme, na ikaamuliwa reallocation itumike kutengeneza vyombo vya nyumba ya Bwana, na ndivyo inavyotakiwa. Lazima tu account for, lazima tutolee hesabu baki au upungufu ambao unapatikana kwenye fedha ambayo tumeaminiwa kuitunza au rasilimali ambayo tumeaminiwa kuitunza. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nifanye sehemu ya pili, alafu tuende tukale lunch. Na buffet mzuri kabisa imeandaliwa. Sehemu ya pili ambayo nilikuwa nataka tuiangalie, au labda kama kuna mtu ana swali maybe, kama maana hapa mwisho hapa kuna kiulizo kikubwa. Amen. Haya, kwa hiyo sehemu ya pili ambayo nataka tuiangalie haraka ni jinsi ambavyo unaweza kuleta ufanisi wa fedha ambayo inapita kwenye idara au mkononi mwako. Tito sura ya 3 mstari wa 14, waraka wa Paulo mtume kwa Tito sura ya 3 mstari wa 14 unatufundisha jambo moja kubwa sana. Inasema sharti tudumu kwa matumizi yaliyo ya lazima ili tuwe na matunda. Hiyo ni Tito 3:14. Kama hatudumu kwenye matumizi yaliyo ya lazima, hatuwezi kuwa na matunda. Kwa hiyo Tito anatuambia kama tunataka kuwa na matunda, kama tunataka kuwa na mafanikio, watu wenu nao, watu wetu nao, watu wa umaki nao wajifunze kudumu katika matendo mema kwa matumizi yaliyo ya lazima ili wasiwe hawana matunda. Kwa hiyo ili uwe na matunda hauishi tu kufanya matendo mema. Hayo matendo mema yanatafsiriwa kwa matumizi yaliyo ya lazima. Kwa hiyo ili uwe na ufanisi kwa fedha ambayo inapita kwenye idara yako, lazima udefine matumizi yaliyo ya lazima ni yapi. Lazima iwekwe. Kumbuka nilikwambia fedha haitoshi. Kwa hiyo lazima uamue ni yepi yaliyo matumizi ya lazima. Fedha siku zote haitoshi. Kumbuka pia kanuni ya pili, fedha ikija ina maamuzi kama hujawekea mgawanyo. Kwa hiyo lazima fedha inayokuja mkononi mwako iwe imeandaliwa mgawanyo, iwe imeandaliwa mgawanyo. Sasa mnaweza mkawa na budget na matumizi ambayo mnayo, lakini mimi nataka niongelee fedha ambayo inakuja ambayo mnalenga kuizidisha, kama mnataka tuwe na uzidisho kwa mfano kwenye idara. Biblia haikutuacha tu Tito atuambie kwamba tudumu kwenye matumizi yaliyo ya lazima au tuache matumizi yasiyo ya lazima, lakini pia ilituwekea na muongozo wa mgawanyiko wa fedha ambayo inapita mkononi mwako. Fedha yote ambayo inapita mkononi mwako, Biblia imekuwekea muongozo wa jinsi ya kuitumia, jinsi ambavyo unatakiwa uitumie ili usiwe hauna matunda, ili uwe na matunda. Na unaiona hiyo kwenye Mwanzo sura 41, Mwanzo ile sura 41 mstari wa 33 hadi 36, na tasoma pia Mwanzo sura 47. Mwanzo sura 41 33 hadi 36 inatupa kanuni ya jinsi ya kugawa kipato kinachopita mkononi mwako.
Anasema basi Farao na ajitafutie mtu wa akili au na hekima amweke juu ya nchi ya Misri. Huyu ni Yusufu anamwambia Farao nini afanye baada ya kuwa ametafsiri ile ndoto ya Farao. Nakumbuka Farao aliota ndoto mbili, lakini zote zina maana moja. Yusufu alimwambia, akaota ng'ombe wanene wazuri wanatoka mtoni, wakamezwa na ng'ombe wembamba waliokonda. Lakini hali ya wale ng'ombe waliokonda ikabaki vile vile ilivyo, japokuwa wamekula ng'ombe wanono. Akaona masuke mazuri mema yamechanua, alafu yakatoka masuke mabovu ambayo hayana afya, yakayameza yale masuke manene. Alafu hali ya masuke membamba ikabaki vile vile kama ilivyo. Farao akachanganyikiwa, wachawi wake wakashindwa kumtafsiria, waganga wakashindwa kumpa tafsiri. Mnyweshaji anakumbuka alimwacha Yusufu gerezani miaka miwili iliyopita, alimtafsiria ndoto yake na ikatukia. Kwa hiyo anamwambia Farao, sasa nayagundua makosa yangu. Yusufu aliniambia nisimsahau, nikija ikulu mimi nimemsahau. Kwa hiyo kama tunataka tafsiri ya hii ndoto, tumfuate yule Yusufu bwana ndoto atutafsirie. Yusufu analetwa ikulu, anaogeshwa, ananyolewa nywele, anapewa kanzu, anaingia ikulu kwa Farao, anatafsiri ndoto ya Farao na anampa maana yake. Anamwambia miaka 7 ya shibe, ile miaka 7, ng'ombe 7 wanono, masuke 7 mazuri, miaka 7 ya shibe inakuja mbele yako, na ng'ombe wembamba, masuke mabovu, miaka 7 ya njaa inakuja. Anamwambia sasa, ndo anampa hekima kwamba Farao anasema sasa tufanyeje? Anamwambia hii ni maelekezo ya jinsi ya kufanya. Anasema basi Farao na ajitafutie mtu wa akili na mahekima amweke juu ya nchi ya Misri. Farao na afanye hivi, akaweke wasimamizi juu ya nchi, angalia, na kutwaa sehemu ya 5 katika nchi ya Misri. Sehemu ya 5, wandugu ambao hamjafanya hesabu, ni 1 ya 5. 1 ya 5 ni 20%. 20%. Kwa hiyo Yusufu anamwambia Farao, 20%, weka wasimamizi katika nchi yote ya Misri, wachukue 20% katika miaka hii 7 ya kushiba, na wakusanye chakula chote cha miaka hii miema ijayo, wakaweke akiba ya nafaka mkononi mwa Farao, wakakilinde kuwa chakula katika miji, na hicho chakula kitakuwa akiba ya nchi kwa ajili ya miaka hiyo 7 ya njaa itakayokuwa katika nchi ya Misri, nchi isiharibike kwa njaa. Massive principles, principles za kiuchumi za kukusaidia kuwa na utoshelevu kwenye kipato kinachopita mkononi mwako za ajabu sana. Nakumbuka haya maneno walikuwa wanaambiwa Farao, lakini wanawaambia taifa zima la Misri, kwa sababu kila mtu alitakiwa aweke akiba. Farao ni kweli kwenye level ya nchi, lakini kila mtu individually alitakiwa aweke hii akiba ili asipatwe na shida kwenye miaka ya njaa. Kwa hiyo alichokuwa anawaambia ni kwamba miaka haya ya shibe, chukueni 20%. Mwaka wa kwanza wa shibe muitunze kwa ajili ya mwaka wa kwanza wa njaa. Mwaka wa pili wa shibe 20% ikatwe itunzwe kwa ajili ya mwaka wa njaa wa pili, hivyo hivyo mpaka mwaka wa 7. Tunafundishwa nini hapa? Tunafundishwa hivi: kipato kinachokuja mkononi mwako 20% inatakiwa ikutoshe kwa matumizi yako. Haleluya. Unaguna? Nimetoka kupokea message moja hapa, nilikuwa namuonyesha mke wangu, nilifundisha hii somo sehemu mwaka jana, na mtu mmoja amenitumia message leo usiku usiku, anasema hivi: mwalimu, toka umefundisha, amenitumia na picha, ameweka bahasha 3, bahasha sijui 4, ameweka huu mgawanyo ambao nimekupa. Kwa hiyo kila kipata hela anagawa kwenye zile bahasha. Sasa anasema tatizo linaanza, hela ya matumizi inakuwa haitoshi. Kwa hiyo ikifika muda chakula kimeisha na hela hiyo kwenye bahasha ya chakula sina, kwa hiyo najikopesha kwenye hela ya bahasha nyingine. Anajikopesha bahasha ya pili na hiyo hela inaisha, mwezi haujaisha, kipato kingine hakijaja, anahamia bahasha ya tatu, anajikopesha. Message iko hapa. Sasa anasema sasa kinachotokea ni kwamba ninajikuta bahasha zote hazina. Kaa anasema sasa nipe akili mpya, acha nikusomee kidogo. Unajua ushuhuda ni vizuri ukasomwa. Bado tuna dakika chache. Pastor wangu anasema, ananiita pastor. Mfumo huu nilizani ni rahisi, ila hadi leo hii bado sijasimama katika pesa. Napata naingiza kwenye mfumo wa asilimia, ila kuna wakati zinatokea shida ambazo huwezi kusubiri na unakuta hapo kwenye asilimia pameisha kwisha. Kwa hiyo inabidi nichukue kwenye bahasha nyingine kulingana na nature ya shida, ambapo inaweza kuwa ni ugonjwa au chakula kimeisha, na pesa za asilimia za kwenda kwenye chakula unakuta zimeisha. Kwa hiyo inabidi nijikopeshe kutoka kwenye bahasha nyingine, labda ya matumizi, Nayo inaisha. Baadaye najikuta hakuna bahasha yenye pesa kabisa, pasta wangu. Tafadhali naomba unipe elimu mpya. Anasema naomba unipe elimu mpya ya namna ya kuvuka hapa, maana nimekaa sana. Ilivyoisha semina ya uchumi mwaka jana, mwezi uliofuata nilianza kutendea kazi, ila hadi leo ni kusimama na kuanguka. Natamani kusimama kabisa. Fedha siku zote haitoshi. Na hiyo ni shule nyingine, lakini nataka uone jambo ninalokuambia sio jepesi. Sio jepesi kwa sababu Wamisri wote hawakuweza kufanya. Yusufu alitoa hekima publicly, hakuna Misri hata mmoja aliweza kufanya kusoma Biblia. Kwa nini? Kule mwisho unaona wote wakiuzwa kwa Farao. Kwa sio jambo jepesi. Na kanuni ni kanuni, inatakiwa ishikwe na iishi. Kwa hiyo 20% kama ilikuwa inawatosha, wanaweka akiba kwa ajili ya mwaka wa njaa mmoja, 20% ya mwaka wa shibe, maana yake waliweza kuishi kwa 20% mwaka wa njaa. Kama wanaweza kuishi kwa 20% mwaka wa njaa, hata wakati wa shibe inatakiwa uweze kuishi kwa 20%. Si ndio wapendwa? Kwa hiyo kipato kinachopita mkononi mwako, hata kama muitikii, 20% inatakiwa ikutoshe kwa matumizi ya chakula. Hapa amespecify matumizi yako ya chakula kwa muda husika, kama ni mwezi kwa mwezi. Kanuni nyingine unaiona hapa, asilimia nyingine 20 inatakiwa iwe ni akiba. Sababu hapa anasema wachukue 20% wakaweke ya akiba, 20% ya mwaka wa shibe waiweke akiba kwa ajili ya mwaka wa njaa. Kwa hiyo na mhubiri anasema wakati mbaya unawapata watu wasipopanga wala kutegemea. Mithali sura ya 6 anatuambia tujifunze kwa nyungu, hana msimamizi, hana akida, lakini yeye anaweka akiba. Kwa hiyo usifikiri kuweka akiba sio kiroho. Kuweka akiba ni kiroho hasa. Hakikisha unaweka akiba. Yesu alipofanya muujiza wa mikate, watu wakala, vipande vikatawanyika, akamwambia kusanyeni vyote, kisipotee hata kimoja. That is savings. Hakikisha unaweka akiba kwa sababu wakati mbaya utakuja muda usiotarajia. Waache kusumbua watu na kulaumu watu ya kwamba hawakusaidii una shida. Wakati umetoshelevu wewe haukujifunza kuweka akiba. Weka akiba. Na hii ni kwenye idara pia. Hakikisheni mnaweka akiba, msitumie kila mnachopata. Kwenye kidogo hicho hicho ndipo unatakiwa uanze kuweka akiba. Sasa usipoanza hautakuja kuanza. Believe me, fedha haitakuja kutosha. Kwa hiyo kumbuka, ili uwe na matumizi yenye matunda lazima uwe na priorities. Nini tunafanya? Kisha hizo priorities mfanye. Kwa hiyo hiyo tayari 40% ya kipato chako imekuwa allocated. Usisahau kuna compulsory allocation ya 10% ambayo ni fungu la 10. Kwa hiyo tayari ni 50. Unapopata kipato chako on gross, 10% ni fungu la 10, haina mjadala, hiyo imeondoka kwa sababu si ya kwako, imepita kwako tu. Sasa kilichobaki 20% matumizi yako ya chakula, 20% akiba, lazima uweke akiba, lazima uweke akiba. Na sura ya 47 kitabu cha Mwanzo hiyo hiyo, sura ya 47 mstari wa 23, baada ya kuwa hawa ndugu wameshanunuliwa wote mifugo yao, ardhi yao, Yusufu amewanunua kwa ajili kuwa mali ya Farao. Sasa wanasema Yusufu akawaambia, walimfuata wanalalamika, wanasema kila kitu sikisha kuwa mali ya Farao, hatuna mbegu ya kupanda, tutakufa kwa njaa, tufanyeje? Sasa anasema Yusufu akawaambia watu, angalieni, nimewanunua leo ninyi na nchi yenu kuwa mali ya Farao, basi mbegu zenu hizi. Angalia, akawapa mbegu ili wazipande, na zipandeni katika nchi. Kwa hiyo akawapa mbegu, lakini angalia, hakuwapa hivi hivi, akaweka kanuni nyingine, akasema itakuwa wakati wa mavuno mtampa Farao sehemu ya 5. Kwa hiyo akawapa mbegu wapande, wakivuna 20% tena sehemu ya 5 wapeleke kwa Farao. Umeona eh? Alafu anasema mpeleke kwa Farao na sehemu 4 zitakuwa zenu. Sio sehemu ya 4, sehemu 4 zitakuwa zenu. Kwa hiyo ni 4 ya 5, maana yake 80% zibaki kuwa za kwao, na hizi anasema zitakuwa zao kwa ajili ya mbegu ya nchi, zitakuwa zao kwa ajili ya chakula, zitakuwa zao kwa ajili ya chakula cha waliomo nyumbani mwenu na chakula cha watoto wenu. Wakasema, umetulinda hai na tuone kibali machoni pa bwana wetu, nasi tutakuwa watumwa wa Farao. Mstari wa 26, na Yusufu akaifanya sheria kwa habari ya nchi ya Misri hata leo. Emsema hata leo. Kama ni hata leo Biblia imeandika, maana yake ni hata leo. Akaifanya hata leo ya kwamba sehemu ya 5 iwe mali ya Farao, ila nchi ya makuhani tu haikuwa mali ya Farao. Sehemu ya 5 ni 20% kwa wale ambao tumepita pita shule, tulikimbia umande au hatukukimbia? Maana yake hiyo ni return on investment.
Asilimia 20, namna mojawapo ya kuiangalia hii inatakiwa iwe moja moja, ina mambo mawili imebeba. Jambo la kwanza, lazima kama Farao alirudishiwa sehemu ya 5 kama sehemu ya uwekezaji, kwa hiyo asilimia 20 ya kipato chako inatakiwa iwe uwekezaji. Uwekezaji, investment, asilimia 20. Kata hiyo asilimia 20, kaweke CUTT, kanunue bondi za BOT, kafanyaje wewe, hakikisha unaweka kama uwekezaji. Kama unaona ikija kwako utashindwa, siku hizi benki zimetusaidia, kuna standing orders na vitu kama hivyo, pitisha kama mkopo uende moja kwa moja kwenye uwekezaji. Lakini jambo la pili unaliona tena, biashara yoyote unayoifanya ili iitwe ina faida kulingana na principle hii ya kibiblia, lazima ikurudishie net profit, faida baada ya matumizi yote, lazima upate asilimia 20. Kwa sababu hicho wenyewe wavune watakavyojua, asilimia 20 kwa lazima wamrudishie Farao. Kwa hiyo ilikuwa ni compulsory. Kwa hiyo biashara yote unayofanya kama haikupi net profit, faida baada ya matumizi yote asilimia 20, hiyo biashara inatakiwa uachane nayo, kwa sababu muda si muda itakufilisi. Sasa nimeongea sentensi nzito kwa sababu hauachi tu kirahisi hivyo. Kuna mambo mengi sana na kanuni nyingine za muda za kuzingatia ili ujue kama biashara inakulipa au haikulipi. Kwa mfano kibiblia, minimum time, muda wa chini wa kwanza kusema biashara hainilipi ni miaka 3. Wengine tunafungua biashara mwezi tumeshaanza kusema hazitulipi. Kibiblia lazima usubiri 3 years, 3 good years consistently ukifanya hicho kitu. Kama unapata hasara, endelea kupambana nacho kwa miaka 3 angalau kwa Biblia. Na hiyo utasema umepata wapi mtumishi? Hiyo ni mambo ya Walawi sura ya 19 mstari wa 23 na kuendelea. Anasema mtakapoingia hiyo nchi mkapanda miti kwenye hiyo michi na matunda, anasema ihesabuni miaka 3 kuwa kama kutokutahiriwa, msile matunda yake. Mambo ya Walawi sura ya 19 mstari wa 23. Msile kwa miaka 3 matunda yake, hesabuni kama kutokutahiriwa. Mwaka wa 4 Biblia inasema leteni shukrani kwa Bwana. Mwaka wa 5 anasema sasa mnaweza mkala katika maongeo yake, na ndipo mtakuwa mna uzidisho. Kwa hiyo usianze kujenga nyumba, usianze kununua gari, usianze kutumia mapato ya biashara yako kama haijamaliza miaka 5. Hiyo ni principle ya kibiblia. Lazima usubiri miaka 5. Unapata faida inatakiwa uirudishe kwenye biashara. Unapata faida unairudisha kwenye biashara. Unapata faida unairudisha kwa miaka 3. Mwaka wa 4 chukua sehemu ya faida, peleka shukrani kwa Bwana, usile. Mwaka wa 5 faida itakayokuja sasa unaweza kula kwenye hayo maongeo na unaona Mungu akikuzidisha. Baada ya hapo anasema mwaka wa 6 tena ukivuna, Mungu anakupa double, anakupa mavuno ya miaka 2, anakupa ya mwaka wa 7 na ya mwaka wa 8. Kwa nini? Kwa sababu mwaka wa 7 ni starehe, hautakiwi kufanya kazi, unatakiwa upumzike. Kila mfanyakazi, kila mfanyabiashara, kibiblia iko hivyo hata leo. Mwaka wa 7 ni Sabato, unatakiwa usamehe, utoe balance kwa wafanyakazi wako, upumzike, ule bata. Mwaka wa 7 hamna kufanya kazi, kwa sababu Mungu mwaka wa 6 kwa kuwa umetii kanuni atakuwa amekupa mavuno ya mwaka wa 7 na mwaka wa 8 na mwaka wa 9. Utakapokuja mwaka wa 8 utakapokuja kufanya kazi, Biblia inasema bado utakuwa na kile chakula cha mwaka wa 6, inakupa mwaka wa 9. Ukiobey, Mungu anakupa ongezeko la miaka 50, Jubilee. Ukipita Jubilee miaka 50 unapewa double miaka 100. Hizo ni kanuni ziko kwenye Mambo ya Walawi sura ya 19 sura ya 25 na kuendelea. Hatuna muda wa kuziongea, lakini kwenye hiki kitabu nimeandika hizo kanuni zote unatakiwa uzifuate. Swali la msingi watu wao wananiuliza, sasa unakula nini? Unafanya biashara miaka 5 yote, unakula nini muda wote huo? Unakula nini? Na mimi naambia ni swali zuri sana kuuliza na ni vizuri nikalijibu, pengine kuna mtu pia anajiuliza, sasa nitakula nini? Iko hivi, Biblia kama nilivyokuambia ina kila kitu. Kanuni za duniani ambazo zimechukuliwa na kuwekwa kwenye uchumi zimekuwa borrowed, zimeazimwa kwenye Biblia. Sasa kuna kanuni kule duniani ya kibiashara ya kwamba biashara ni mtu tofauti na wewe. Wewe na biashara ni watu wawili tofauti. Acha kufungua kioski, unakosa chakula, unaenda kujikopesha mchele afu haulipi, unafilisi biashara yako. Biashara na wewe ni watu wawili tofauti. Kwa hiyo kama umefungua biashara, ukichukua huo umenunua, toa hela. Kama umefungua biashara, usile faida. Angalia, ungemwajiri mfanyakazi kwenye duka lako, ungemlipa shilingi ngapi? Jilipe huo mshahara. Ndivyo inavyotaka. Kwa hiyo unajilipa mshahara kama mfanyakazi, biashara ikulipe mshahara. Jilipe mshahara kama mfanyakazi mwingine. Faida rudisha kwenye biashara. Kwa Miaka 3, mwaka wa 4 toa shukrani, mwaka wa 5 unapata ongezeko. Sasa ukiamua unafanya kitu mwaka wa 5, jaribu uone jinsi ambavyo utakuwa na maongeo makubwa na matunda makubwa kwenye kazi yako. Nilichokuwa nasema, unaona Biblia imetupa mgawanyo wa 70% mpaka hapo wa kipato chetu. 10% fungu la 10, 20% matumizi kwa chakula, 20% akiba, 20% uwekezaji. Inabaki 30% ambayo Wafalme wa Pili sura ya 4 imetupa pia mgawanyo wake. Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa 7, habari ya mama wa chupa ya mafuta. Unakumbuka na Elisha yule mama wa manabii alivyoambiwa ajifungie yale mafuta akaweka kwenye machupa, alivyomwambia Elisha yamejaa, Elisha akampa maelekezo haya, akamwambia nenda kayauze hayo mafuta. Ukisha yauza hayo mafuta, akampa maelekezo, akamwambia ilipe deni yako, ukishalipa deni yako iliyobaki utumie wewe na watoto wako. Kwa hiyo priority ya kipato chako ambacho kimebaki 30%, kimsingi 100% yote kwanza. Hiyo 70 ambayo nimekutajia ya kikanuni ya Biblia inakuwa ni deni kwako, ni deni. Kwa hiyo ukipata, lipa hayo madeni, weka akiba, fanya uwekezaji, chukua hela ya matumizi, toa fungu la 10. Hayo ni madeni, 70% imeisha. Priority ya pili, watu wanaokudai ambao ulikopa kwao. Kama ulikopa vikoba, hakikisha unarejesha, kwa sababu kibiblia usipolipa mkopo umejifungia baraka, hauwezi ukaendelea. Hakikisha umelipa madeni yako unaodaiwa na watu wengine. Inayobaki sasa ndio una uhuru wa kutumia sadaka ya shukurani kusaidia wengine. Wanaambia watu tunasaidia kuzidi vile tunavyoweza, kwa sababu tunachukua sehemu ya kile ambacho Mungu amepitisha kwetu na kuwapa wengine. Na Biblia inasema usifanye kuzidi vile unavyoweza, inakuwa ni dhambi. Asilimia hiyo iliyobaki kama haitoshi kusomesha mtoto wa mjomba, mtoto wa nani, achana naye. Mungu akileta mtu umsaidie, analeta na baraka yake kwako. Haleti uje ujikaange kwa mafuta yako. Ukishaona una struggle kumsaidia mtu, una struggle ujue fungu lake halijaja kwako. Muombe Mungu alilete kwako au akupe njia mbadala ya mtu jinsi ya kuendelea mbele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sijajua idara yenu ikoje sana, sina uhakika, lakini mwenyekiti ndio kwanza umechaguliwa au ndio unamaliza muda? Miaka mingapi? Miaka 3. Alafu unaweza kurudia tena au ndio inakuwa imetoka? Okay. Sasa nilikuwa nataka kuwapa ushauri. Na sosi yenu kubwa ya mapato, ada za wanachama. Ada za wanachama. Kingine? Okay. Ndio. UTT individual au kwa hela hizo za kota. Okay. Okay. Mna vikoba by any means? Hapana. Mimi ningetoa ushauri ambao nafikiri nimeutoa mara kadhaa maeneo ambako naabudu, lakini utendaji wa kazi nao unakuwa ni kitu kingine. Lakini ili kuwa sustainable, kujenga taasisi au idara ambayo itajitegemea kiuchumi, hii kota, hii ada za wanachama nafikiri ni vitu vidogo sana. Nafikiri sidhani kama vinawatosheleza. Lakini mimi ningeshauri ninyi kama idara, kama mtachukua ushauri chukueni, alafu tukutane baada ya miaka 7 tupeane mrejesho. Labda mtampa mwenyekiti kipindi cha 3 ausimamie. Lakini ningeshauri hivi, mwanzishe mfuko muite labda wa uwezeshaji wa kiuchumi wa Umaki Diocese. Huu mfuko mseme kila mwanachama achangie, toeni muda wa kutosha, labda mwaka mzima wa kila mtu kuchangia labda 120,000 kwa mwaka au 100,000, anachangia kama vikoba vile, anachangia kwenye mfuko wa uwezeshaji kiuchumi. Akishachangia hapo labda 100,000 kwa mwaka, si una wanachama wangapi mwenyekiti? Au wajui? 5,000. 5,000 mara 100,000 shilingi ngapi wewe? 5,000 mara 100,000 ni shilingi ngapi? Kama wote wako hai. Au tuseme basi 1,000 tu wakatoa 100,000 moja, inakuwa shilingi ngapi? Milioni ngapi? 1,000 mara 5,000 mara elfu ngapi? 100,000 ni bilioni au ngapi? Au ni milioni 500? Milioni 100, 100,000 mara 1,000. Yes, mara 1,000, milioni 100, sio? Unao 5,000 tuseme. Au twende na hiyo 1,000 kwamba una milioni 100. Kwa hiyo mnapeana muda. Hii inatoa tu mfano, inaweza ikawa zaidi au ikawa pungufu, sio? Mkaanzisha huo mfuko, lakini msiwe na haraka nao.
Mapato yenu mengine yanayobaki pamoja na huo mfuko ambao tayari mmeraise milioni 100 labda kwa mwaka, sasa mfanye mnachokifanya, labda muweke UTT kwa mfumo ambao sio wa kuchukua faida. Kwa mfano, uache ubuild up kwa miaka 7, unafikiri mtakuwa mna shilingi ngapi? Kila baada ya miaka 7 kwa uzoefu hela ina double. Kama hamuichukui kabisa, kimsingi ina triple nafikiri inawezekana. More than double kwa miaka 7. Kama mnafanya compounding kwa miaka 7, hela yote mtakayokuwa mmeweka, kama mna milioni 500 mtakuwa mna bilioni 1. Kama mna milioni 100 itakuwa ni 200. Kama mna 300 itakuwa ni 600. Lakini uwe na watu ambao wako tayari kusubiri. Kwa sababu shida watu wengi hawataki kusubiri. Muwe na uwezo wa kusubiri miaka 7 ya kwamba hii faida irudi huko, kama vile tumeisahau for 7 years. Baada ya hiyo miaka 7 sasa tunaanza kama ni kusaidiana kiuchumi, sasa tuanze kwamba sasa tuna bilioni 1 kwenye account. Faida yake kwa mwaka kwa bonds kwa mfano za BOT milioni 160. Hiyo milioni 160 sasa tunaitaka. Tunachukua milioni 100, tunaweza tukawakopesha wanachama wetu kuwasaidia kiuchumi. Nyingine inarudi kwenye investment. After 10 years mnaweza mkawa ni idara ambayo dayosisi inawategemea muisaidie. Lakini you need to be visionary na mtu afunge mkanda ya kwamba hii kwa kweli kwa miaka 7 mimi nimeweka nasubiri. Sasa kuna mambo mengi unasema nikifa ndani ya miaka 7 itakuwaje? Mwingine anawaza hivyo, sasa miaka 7 mimi nishajifia zangu itakuwaje? Labda sasa hiyo ni issue nyingine ya policy ambayo mtatengeneza, mrithi atakuwa ni nani labda wa hiyo fedha, iwepo na vitu kama hivyo, kwa sababu ni vitu vya kawaida vya uchumi. Nani atarithi kama ukiondoka, usipokuwepo, au kama utakuwa umetoa sadaka, Mungu akubariki. Lakini mkifanya hivyo na uhakika after 7 years, baada ya miaka 7, tatizo la fedha ndogo ndogo ya idara mtakuwa hamnalo tena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bado mnatafakari eh? Mungu awabariki sana. Mimi nitaishia hapa leo na semina inaendelea kule Kijichi jioni, kwa hiyo nakwenda kusimama kule Kijichi. Nimefurahi sana kwa fursa ambayo mmenipa ya kuja kusema na nyie, na ninaamini tutaendelea kushirikiana, Mungu akitupa nafasi ya kusema wakati mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana.